Letu limeishi mpaka leo. Mina ucheza mziki wa nyumbani mama, Ashura kaelewa show. Mina ucheza mziki wa nyumbani jamani, Ashura kaelewa show. Mina ucheza mziki wa nyumbani mama, Ashura kaelewa show. Mina ucheza mziki wa nyumbani jamani, Ashura kaelewa show.
Hiki ni kibati cha Uruguay.
Ama Yusdi, mwambie Muji Blandi mkubwa pangwi. Siaga baba, wanaacha kulala kitandani wanaenda kulalamika, waone wale. Osmani Kaungu, wasalimie Dubai.
Eyo Kenny, unyama unaambiwa mchawi karogwa karogezewa kuroga. Hihi, naitwa Maarifa Kibaha Finest, mtoto wa baba.
Wewe.
Hatari, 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 hatari.
Asaluma Kabrasha, Kisitu Empire.
Chapa. Chapa. Eh bwana.
Ninaucheza mziki wa nyumbani jamani, Ashura
Mama, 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 mama.
Ashura kaelewa show.
kaelewa show.
Chapa twende wewe.
Ninaucheza mziki wa nyumbani mama,
Ninacheza mziki nyumbani mama. We.
Washa.
Ashura kaelewa show.
Ai.
Ninaucheza mziki wa nyumbani jamani,
We Ashura we.
Washa tuone.
kaelewa show.
Hey.
Ama Yusdi, mwambie Muji Blandi mkubwa pangwi.
We. Hatari.
Siaga baba, wanaacha kulala kitandani wanaenda kulalamika, waone wale.
Ai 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 ai. Watu wanalalamika.
Osmani Kaungu, wasalimie Dubai.
Hey.
Pop, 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 pop.
Eyo Kenny, unyama
Ai.
Chapa, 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 chapa twende.
unaambiwa mchawi karogwa karogezewa kuroga.
Hatari.
Hihi, naitwa Maarifa Kibaha Finest, mtoto wa baba.
Noma sana. Hey. Finest.
Asaluma Kabrasha, Kisitu Empire.
Hiki ni kibati cha Uruguay.
Chapa.
Areda boy, sound from the unique.
Chapa. Washa, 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 washa wewe.
Inaitwa Kibati cha Uruguay.
We.
Hatari.
Noma.
Twe, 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 twe.
Better Sound.
Hatari kabisa.
Eh bwana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana.
Bwana, ni siku nyingine tena hii hapa.
Eh bwana, mimi nikisikiliza huu mdundo ambao unasikika, eh bwana, nahisi kama na vibrate hivi.
Wewe.
Hebu tusikilize kidogo.
Hatari.
Chup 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 chup.
We.
Ehe! Twende tuone, twende tuone. We jamaa.
Ingia kati mama, ingia kati mama, we, ingia kati mama, we, ingia kati mama, we.
Washa. Ai. Eh bwana, ingia kati, mbona wewe uko pembeni? Chapa chapa, twende chapa.
Ingia kati mama.
Ale, amsha popo twende, amsha popo twende, amsha popo twende, amsha popo.
Hey.
We. Twende. Okay, okay, okay.
Hatari, hatari.
Eh bwana, mambo vipi, inakuaje? Hiki hapa ni Kibati cha Uruguay. Eh bwana, nikiwa naizungumzia siku ya leo, naizungumzia kama 14/8/21, yani tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Ndio. Ehe.
Karibu sana popote ulipo nchini Tanzania ambapo umeifungulia Magic FM, na hiki hapa ni Kibati cha Uruguay. Karibu sana bana.
Bwana, kama jana tulichokifanya, leo inakuwa ni zaidi ya jana.
Hatari. Eh bwana, leo tuna listi ya ugeni mkubwa sana humu ndani. Eh bwana, tutakuwa tuna wageni wengi sana.
Ehe.
Yani leo maneno kiduchu.
Alafu wageni wengi, hatari.
Alafu mzuka mwingi.
Bwana, kwa wewe ambaye unatutizama wakati huu kupitia Channel 10 Plus, umetisha kinoma noma.
Yep.
Bwana, jana tumepata meseji.
Eh bwana,
Meseji jana tumepata mwanangu Marekani. Watu walikuwa wanatizama show Marekani.
Marekani. Marekani. Mimi nimepokea message kutoka Kibiti.
Wapi?
Kibiti.
Kibiti huku.
Kibiti kule.
Wanasemaje?
Wanakubali show, wanapenda, wanaenjoy, wamepata sehemu ambayo wanaukonga moyo wao.
Wanakubali, wameelewa.
Nyoyo zao sasa hivi zimetulia tuli. Hatari hatari.
Asante sana. Po Chagula kutoka kule Marekani alikuwa anatufuatilia mubashara ama live kabisa kupitia Channel 10 Plus.
Okay, safi. Naamini ni matumaini yangu kwamba hata wakati huu tayari atakuwa ameshatulia sasa kwa ajili ya kufuatilia Kibati cha Uruguay, namna gani ambavyo tunakwenda kumpatia burudani na kuukonga moyo wake.
Kabisa kabisa. Ndio.
E bana, wewe Mswahili, lakini pia una nafasi ya kumfahamisha Mswahili mwenzako. Mjuze kwamba Kibati cha Uruguay tayari iko kwa hewa sasa hivi. Tunasikika kupitia Magic FM, lakini pia unatufuatilia kupitia Channel 10 Plus live kabisa.
Plus.
Tunakuwa tunakwenda sambamba. Yes.
Bwana, kwanza niwape shout out watoto wa Mwananyamala kwa Kopa pale, umeona kisiwani,
Ndio. Mwananyamala A.
kwa Mama Zakaria, wanangu akina Sonjoe na watoto wa Vegas na Yakuza, tuko pamoja.
Ndio. Wewe.
Unajua pale Vegas na Yakuza ni sehemu mbili ambazo zina upinzani kidogo.
Ndio.
Umeona bwana Na upinzani wao ulianzia kwenye mpira wa sodo. Ndondo, ule mpira wa makaratasi ule wa uswazi, umeona bwana Kwa hiyo kupitia ushindani wa kitimu ukaja ukazaa ushindani ambao umeendelea kwenye maisha halisi kabisa.
Ndondo, ndio.
Lakini mimi bwana sina upande. Mimi sio Vegas wala sio Yakuza. Yaani siko upande, mimi nipo kati.
Wewe upo kati na kati.
Mimi sikilaka chawa.
Ndio, ndio.
Vegas kuna wanangu, Yakuza kuna wanangu.
Kuna wanao,
Umeona Na wapo big shout out wanangu wote kutokea pande hizo. Tuendelee kuwa pamoja, tuwashtue wana. Kijiwe chetu tayari tumeshakifungua kama hivi.
Waambie kimenuka bwanangu. Kimenuka kabisa. Kama uko karibu na TV yao waendelee kutizama.
Hatari.
Kama uko mbali na redio yako, mwambie bwana Magic FM kimenuka.
Bana. Bana, lakini pia na ndugu yangu mwanangu wa damu kabisa yuko pale Morocco Hotel bondeni bondeni kidogo, anaitwa Yeke Yeke mzee wa supu.
Ndio. Yeke yeke snow, yeke yeke.
Huo wimbo Yeke Yeke ni jina la mtu. Usiharibu majina ya watu bwana.
Okay. Nikajua yeke yeke snow, yeke yeke.
Bwana, kama uko Mwanza, asante kwa kuisikiliza Magic FM, lakini pia kama uko Tanga, asante kwa kufanya hivyo, na maeneo mengine yote ambayo mnaipata Magic FM vizuri kabisa.
Ndio.
Tunakwambia RahaNdioMchongo, na hiki ni kibati cha Uruguay.
Hatari. Na mchongo tuliokugea sasa hivi ni burudani za uswazi uswahilini.
Bana, maneno yasiyo mengi. Mimi mbona kama namzuka hivi?
Wewe tuko na DJ.
DJ Mrisho kwenye 1 na 2.
We, hatari kabisa.
Chapa twende mwanangu, chapa twende.
Ndio time yake hii. Lakini jana tulipata message nyingi sana.
Okay.
Ila hatuendelei pia kuweza kuwachosha.
Ndio.
Tunataka pia mtuambie mnasikiliza sasa hivi kipindi hiki hapa cha Kibati cha Uruguay kutokea wapi?
Yep. Kweli.
Na kama pia uko nje ya mipaka ya Tanzania unaweza ukatuambia pia unatutazama na kutusikiliza. Kwa wale ambao unatusikiliza kupitia Radio Garden tunakushukuru sana, visimbuzi mbalimbali fresh.
Aha.
Tuambie tu kwa namba yetu ile ile ya 0734 485006, 0734 485006.
Okay.
Utuambie bwana, mimi nawasikiliza bwana Kibati cha Uruguay kutokea Tanga, kutokea Mwanza, kutokea kule Nchambawima, kote huko.
Hatari. Mama ya. Unasema?
DJ Mrisho wewe.
Tuende sasa DJ Mrisho.
Kibati cha Uruguay.
Oh la la la.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
Oh la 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 la. Oh la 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 la. Mfalme Ninja nipo na
Mtumbo wa chuma pa bora nikose rafiki, mana wasomeki ukiwa na mipisi nikitoka unanisema we inauma inachoma kinoma, rafiki wako wa karibu ndio anayekusakama wewe. Msela au msela dela, una homoni za kike vipi tukuite chula? Hivi wewe ni mwana au mwana hamisi? Mbona umezidi unafiki na mambo ya uzushi? Au nataka kutikisa kibiliti dini kuvue boksa nikuveshe kijola? Mi sina mpango nao, majungu wao wanakaa vikao, wanasema mambo yangu wanaficha kwao. Mi sina mpango nao, majungu wao wanakaa vikao, wanasema mambo yangu wanaficha kwao.
yeah, Mfalme Ninja. Kila nikifikiria ni nini nimewafanyia, jibu lake hakuna. Na hata nikiwaambia mtake kunisikia, mnaishia kutukana.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Ah, maisha mlozoea mimi sijazoea, so sitaki kulumbana. Nimegundua hamna maana, ubinadamu ni kazi sana.
Moja moja za DJ Mrisho.
Nimegundua hamna maana nyinyi, ubinadamu ni kazi sana. Mimi nikipata mnakunja, nikipendeza ndo kabisa mnanuna. Ah, mimi nikipata mnakunja, nikipendeza ndo kabisa mnanuna. Oh, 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 oh,
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
oh, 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 oh.
Mi sina mpango nao, majungu wao wanakaa vikao, wanasema mambo yangu wanaficha kwao.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Mi sina mpango nao, majungu.
Minavyojua naitwa Juma, anachukia kubeba vyuma, mpenzi wake mkubwa Fatuma, Kusema kweli wanapendana, ila Fatuma na Juma kusema kweli wanapendana.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Juma kazi yake bodaboda, kukimbizana rodi na wakuda, riziki yake buku moja moja, ila aachi kuomba Muumba. Naye Fatuma ishi kuomba mumewe asikutwe na majanga. Watazame mapenzi yao ya furaha, wakigombana wanayamaliza, hawajali hata wakilala na njaa. Ukiwaona kama wameshiba, ni kama kuku na bata walifanya harusi chumbani, walifanya harusi chumbani. Fatuma na Juma kweli wanapendana, nimeona niwaimbie na wao wafurahie. Fatuma na Juma kweli wanapendana.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Akeni unaambiwa hivi, kiporo akitaji moto mwingi.
Moja moja za DJ Mrisho.
Fatuma ni mtoto wa mzee Marijani, na mzee Marijani ni mtu mwenye dini. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, walimkuta Fatuma yupo na Juma ndani. Basi Juma wakamlazimisha kuoa, walidhani wakifanya hivyo watamkomoa. Watazame mapenzi yao ya furaha, wakigombana wanayamaliza, hawajali hata wakilala na njaa. Ukiwaona kama wameshiba, ni kama kuku na bata walifanya harusi chumbani, walifanya harusi chumbani. Fatuma na Juma kweli wanapendana, nimeona niwaimbie na wao wafurahie. Fatuma na Juma kweli wanapendana. We DJ Mrisho, unaambiwa hivi, jungu limeamka na matando. Yeah.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Hapo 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 hapo, wanangu wa boda boda, bajaji, Mbagala, Kibonde maji, wachapakazi na wazugaji, na wenye nyumba na wapangaji, Mo maspana, mo mane, Kisamvu.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Izemani.
Yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu,
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
sema oh, kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, bwanako analalamika kila akija nyumbani eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisirani. Na samahani samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mie ndo mke mwezio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo, sina ubaya, sina ubaya, kinichukia sina ubaya, sina ubaya, mke mwenza kinichukia, sina ubaya,
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
kinichukia. Oh, nasema mnyonge mnyonge ni haki yake, mpeni mke mweza unanifaa. Mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana anakaa.
Moja moja za DJ Mrisho.
Mambo kusaidiana, wala usihuzunike. Siku hizi kushea mabwana ndo fasheni kwa wanawake. Jitahidi chunga sana mwenzangu, usiachike. Sina ubaya, sina ubaya, kinichukia sina ubaya, sina ubaya, mke mwenza kinichukia, oh, sina ubaya, sina ubaya, kinichukia. Twende nache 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 umchezo wa kichina.
Unajipya mwizi wangu hadi kikombe cha chai, una sera kwa mume wangu, mwenzako nalala naye namka naye, mipango napanga naye, punguza zako kelele, unaongopewa we, vitimbi vyako ni bure.
Kibati cha Uruguay.
Kabla hujajitambulisha Tusumbua usiku wa manane, mwenzako na chuma ndimu, punguza sebene, unatukata simu. We nyumba ndogo we, ndio maana haongei tena. We nyumba ndogo we, anajipya mikwama.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Kama nakupenda kweli asingerudi kwangu siku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku bwana hilo la mkera.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, matunzo yako doro bibie umekondeana. Usiku wa manane mwenzako na chuma ndimu, punguza sebene unatukata simu. We nyumba ndogo we, ndio maana haongei tena. We nyumba ndogo we, anajipya mikwama.
Moja moja za DJ Mrisho.
Pombe nunui kitonga napenda ya hujui baraka madanga bugira mugira kapembe oh mama.
We ndio basi, ndio basi tena. Kuacha kazi kukaa maskani, ndio basi tena. Kuwa king'asi kufungiwa ndani, ndio basi tena.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Itakulima na wafugaji, ndio basi tena. Wanaungana kuwa kipaji, ndio basi tena. Siku hizi kikigongo zamani, ndio basi tena.
Moja moja za DJ Mrisho.
Yale mapenzi ya vichochoroni, ndio basi tena. Yale mapenzi ya mijumbani, ndio basi tena. We ndio basi, ndio basi tena. Sema ndio basi, ndio basi tena. We ndio basi, ndio basi tena. Sema ndio basi, ndio basi tena. Nembo yangu ni kama nyota ja. Inasebenza kote kwenye kitaa, kwani wameshazoea kuniongelea, ila kunimba mimi nyimbo haijatoboa.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Ila baridi peperusha bendera kutoka Uswazi mpaka Madiba kwa Mandela. Nikikosa biti nitapiga mpaka kapera. Hizi lenzi zangu zinapendwa na masera, lenzi zangu zinapenya kwa masera. Wale masera masera wasakaera, sio masera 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 dera. Wale masera masera wava vijora.
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
Ai, aha. Wakiniona wote watashangaa. Aha. Watashangaa watapigwa na butwa. We ndio basi, ndio basi tena. Kuacha kazi kukaa maskani, ndio basi tena. Kuwa king'asi kufungiwa ndani, ndio basi tena. Itakulima na wafugaji, ndio basi tena. Wanaungana kuwa kipaji, ndio basi tena. Siku hizi kikigongo zamani, ndio basi tena. Yale mapenzi ya vichochoroni, ndio basi tena. Yale mapenzi ya mijumbani, ndio basi tena. We ndio basi, ndio basi tena. Sema ndio basi, ndio basi tena. We ndio basi, ndio basi tena. Sema ndio basi, ndio basi tena.
Ndo basi tena hiyo mitindo ya kata K. Siku hizi tuko smart, macho yapo kwenye pay. Bila mkorogo tuna shine every day. So mnataka kunywa maji ni wape namba za Rei. Wauni zetu kucheza cheza magame. Kama hautukuti tunacheza na hisia za dem. Akina Manfongo ndo anacheza na mashema, wape game kila sehemu wanacheza na mafem. Home hali duni haina kwere, kama tunasonga ugali kwa nini tusonge mbele? Ndo basi tena maisha kulia lia, wache wache wachenji nguo, alafu sisi tuchenji gia weird.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
We ndio basi, ndio basi tena. Kuacha kazi kukaa maskani, ndio basi tena. Kuwa king'asi kufungiwa ndani, ndio basi tena. Itakulima na wafugaji, ndio basi tena. Wanaungana kuwa kipaji, ndio basi tena. Siku hizi kikigongo zamani, ndio basi tena. Yale mapenzi ya vichochoroni, ndio basi tena. Yale mapenzi ya mijumbani, ndio basi tena. We ndio basi, ndio basi tena. Sema ndio basi, ndio basi tena, ndio basi.
Za wabongo tajua naongopea, viskendo skendo mimi sijavizoea. Akili za wabongo tajua naongopea, viskendo skendo mimi sijavizoea. Mwenzenu kwa elini woya nimegonga, wanaomwita Tanasha Donna nimegonga, uwe Masepenga nimegonga, kwa Lina Nagano nimegonga milango.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Amimuza ulembo toka kitambo na unga unga vifanaka kwenye rambo. Ulembo una viji mambo, uwezi uza bila kugonga milango.
Maana kwa Gigiman nimegonga, kwa Paula Kajala nimegonga, oh, kwa Mashalavu nimegonga, hadi kwa Bibi Tifa nimegonga milango. Niligonga kwa baruti kafungwa mlango wa nyuma.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Niligonga kwa baruti kafungwa mlango wa nyuma. Akanunua viereni na virangi pake mwenyewe akasema yeye hawezi. Nikampaka, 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 nikampaka virangi. Nimegonga,
Moja moja za DJ Mrisho.
nimegonga milango. Huyu dada kanza kudanga, mbona bado mdogo, anasifika kwa malaya, mbona bado mdogo, mzoefu kukalia chuma, mbona bado mdogo, umjui hakujui, ishikilie acha show. Unidai tambwe sikudai, unidai chimauzo sikudai, unidai ansi sikudai, unidai JI sikudai. Kinichukulia bwana we dada tutauana, kinchukulia bwana we dada tutauana, kinchukulia demu mwanangu tutauana, kinchukulia demu mwanangu tutauana. Hey!
Moja moja za DJ Mrisho.
Umo umo. Kinchukulia chukulia, kinchukulia chukulia, kinchukulia dem dem, kinchukulia bwana bwana, kinchukulia bwana we dada tutauana, kinchukulia dem mwanangu tutauana.
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
Ajecha nimegonga awebe ni Q nimegonga, salimie Mkojani nimegonga, wapi DJ ai nimegonga milango, weje stereo msalimie Murak Daddy, utawaua chuma. Vinondo Music.
Nimegonga. We. Nimegonga milango. Wewe. Hey.
Ai!
Pale Wapemba wanapoingia kwenye singeli sasa.
Mama yangu we.
Anaitwa Nedy Music na mawazo yake akiwa na Major Kunta.
Mpemba mmoja tu ameamua kukiwasha.
Mpemba mmoja tu.
Twe, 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 twe.
Wewe. We.
Yeah.
We.
Wapi wazee wa vanga?
Hatari.
Mama.
Ai.
Ai.
We.
Ehe. Chapa Nedi, chapa Nedi.
Chapa baba.
Ai. E bwana, hatari hatari hatari, anaitwa Nedy Music. Ndani ya muziki wa Uswazi anakiwasha namna hiyo. Twe, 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 twe.
Naona wamecharuka, wamecharuka, wamecharuka.
Wameamua eh?
Wameamua, wamekuja.
Mama yangu we, walete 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 walete.
Joeni. Joeni. Joeni, we, joeni. Tunawaita, we, tunawaita.
E bwana, wanaweza wakaja studio sasa hivi.
Tunawaita. Waje. Waje, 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 waje.
Waje kipindi chao eh? Twe, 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 twe.
We.
Mama yangu we. Chop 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 chop.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
Ninakumbuka hata mama aliongea, tamaduni zetu zitapotea, vijana wa sasa don't care.
Wewe, hey. We Meja we. We.
Baba na mwana wanashare. Zamani tulikuwa na mziki wetu unaitwa singenge,
Huo sasa, huo sasa, huo sasa.
Mama yangu.
sasa hivi vijana mejisahau singeli mduma.
Twe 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 twe.
Asante, asante baba.
Zamani tulikuwa na mziki wetu unaitwa
Naitwaga Singeli.
E bwana, hatari hatari sana.
singenge, sasa hivi vijana mejisahau
E, moto unawaka, moto unawaka ndani ya
Singeli.
singeli.
kibati cha Uruguay.
Kibati cha Uruguay.
Karibu sana.
Mwanzo sio za leo,
Ai!
We.
mke wa mtu sumu,
Mke wa mtu sumu wewe.
Geto na maziwa.
mkeo, ndoa yako idumu. O jamani, we dada unacheza chula, sogea mbele kidogo,
Wewe. Aya.
Ah, we dada unacheza chura?
Huyo dada anacheza chura.
Ah, we dada, wewe dada, cheza chura basi.
Huyu hapa huyo. Huyu hapa. Anacheza huyu hapa. Au muone yule hapo?
Dada cheza. Chapa twende wewe.
We. Hey.
Ai!
Hapa. Huku. Pale.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Huku. Hey.
Ehe, hatari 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 hatari.
Hiyo ni mikwaju ya kwake DJ Mrisho.
Bwana Mrisho ametisha sana sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua DJ Mrisho ni DJ wa zamani sana eh?
Mhm.
Lakini jinsi gani huyu jamaa amekuwa fundi, anacheza na zile ngoma za kitambo kidogo, lakini pia anagusa ngoma za hapa katikati, lakini pia anagusa zile latest mpya kabisa, brand new, kama hii hapa ambayo tumetoka kuisikiliza kutoka kwa Ned Music, si ndivyo eh?
Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Na tumemsikia kijana anaitwa Kayumba bwana.
Kayumba.
Kayumba naye kaja anakwambia anagonga.
Bwana, vijana wa Bongo Flava naona wamezamilia.
Wameamua. Vijana wameamua.
Au kuna kitu amechungulia kwa wasanii wa Singeli?
Na kuna msanii mmoja wa Singeli alisema hapa kwamba wakati mwingine wanaangalia fursa.
Okay.
Fursa sasa hivi iko wapi?
Ndio.
Iko huku.
Ah, upepo unapovuma.
Upepo uko wapi?
Okay.
Upepo sasa hivi unavuma kwenye Singeli.
Sawa sawa.
Kibao amekuja.
Sasa nikwambie kwa nini wanafanya hivyo.
Mm.
Unajua ukishuhudia zile show tofauti tofauti za wasanii wa Singeli, kuna namna ambavyo wanakwenda sawa na mashabiki zao.
Mm.
Yaani wanaweza wakaambia mashabiki labda, bwana tunarudi nyuma, na wanarudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kushoto kushoto, kulia kulia.
Mm.
Sasa jamaa Bongo Flava amechunguliwa, ameona kwamba sisi tunaweza tukapiga kelele mikono juu. Alafu raia hawaelewi wala nini.
Hawaelewi.
Alafu akija tu Singeli tunakiwasha kama kawaida. Ameona kwa shilingi ngapi?
Hatari. Weka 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 weka.
Ehe. Bwana, wakati tunaendelea kukujuza mawili matatu, inawezekana sasa hivi ndio kwanza umefungulia radio yako. Karibu sana Magic FM, lakini pia wakati unajiuliza ni nini ambacho kinaendelea hapa ndani, napenda nikufahamishe kuwa hiki hapa ni Kibati cha Uruguay, maskani ya Waswahili ambao tunakutana kwa ajili ya kuzungumzia mambo yetu, ikiwa ni maisha yetu, matukio mbalimbali ambayo yanatuhusu, lakini zaidi ya yote tunakwenda kusikiliza na kuucheza muziki wetu hapa, nikiwa nazungumzia Singeli, Mnanda, Ladha na ngoma nyingine kama hizo kutoka Uswazi.
Mhm.
Karibu sana.
Mm.
Bana, kama tulivyotangulia kusema kwamba leo tutakuwa na listi ndefu ya wageni. Umeona bana, tutakuwa na listi ndefu ya wageni ambao wataongozwa na Man Fongo.
Oh yeah.
Mtu mbaya kabisa Man Fongo.
Miaka ya Kobe.
Bwana jamaa huyo ana mambo. Unajua jamaa yuko vizuri sana.
Ah, wewe hey.
Bwana, mimi na hamu ya kuzungumza naye, sio siri.
Ana kitu chake kipya hicho. Hatari.
Bwana, lakini pia tutakuwa na Tiger Utosi, Side mtu hatari, Sovi Boy, tutakuwa naye pia Ziggy.
Oh yeah. Wewe. Hey.
Pacheco pia tuko naye. Umeona bwana, Mtanga FC, Dogo Isa, Tunado, QT na wengine kibao.
Mm.
Tutakuwa nao hapa ndani ya Kibati cha Uruguay. Lakini kwa sasa hapa studio tayari kuna wana wameshadondoka, si ndivyo eh?
Ndio. Okay, ndio.
Lakini kabla tujaja kwa wana, tuwakumbushe wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza kupitia radio, wanaweza hawa wanaotusikiliza kwanza wanaweza wakatamani kututazama na kuona vibe ambayo iko hapa ndani, si ndivyo?
Mhm. Na wanaotutazama. Okay. Ndio.
Bana, watutazame kupitia nini bro?
Wanatazama kupitia Channel 10 Plus.
Okay.
Channel 10 Plus popote pale ulipo duniani.
Hivi ukisema Channel 10 Plus, ile plus ni nini?
Plus jumlisha.
Jumlisha. Okay, kuna Channel 10 yenyewe kama Channel 10 TV, halafu kuna Channel 10 Plus, jumlisha.
Channel 10 jumlisha.
Oh.
Sema Channel 10 jumlisha.
Very thank you, very thank you madam.
Thank you very much.
Very thank you madam.
Yeah, you are welcome.
Okay, very thank you.
I'm here.
Basi tumdondoshe huyu jamaa ambaye tayari yuko hapa ndani. Huyu jamaa anaitwa Savi Boy. Savi Boy, karibu sana, karibu sana.
Mhm.
Karibu sana kwa viti hapo. Washikaji Savi, hebu sogelea kipaza hapo kwanza. Inakuwaje?
Agudi.
Mzuka.
Mzuka.
Unaitwa Savi Boy, si ndivyo?
Savi Boy.
Kwa nini umejiita Savi Boy?
Savi Boy limetokana na jina ambalo kitambo pale mtaani kwetu kulikuwa kunaitwa Savana.
Okay.
Sasa mi muda naanza sanaa nikajiita Savana.
Mm.
Okay.
Wanangu wakasema hii Savana mbona haijakaa fresh? Kwa nini usilifupishe ukajiita labda Savi Boy?
Ndio.
Savi Boy ndio ikatokea hapo.
Mm. Kwa hiyo wana wamekubariki yani.
Okay.
Wana wamebariki.
Mm.
Okay. Na unajua jambo ambalo linabarikiwa na wana linaenda hilo.
Sasa hii
Haina noma. Washikaji ambao uko nao hapa ni na wenyewe wanapita kama wewe au ni washikaji wamekusindikiza tu?
Mm.
hapo nipo na Side mtu hatari,
Side mtu hatari.
Mhm.
nipo na Blaza Ziggy hapo.
Okay,
Ziggy.
Yeah.
okay, okay.
Okay.
Mziki wako umeanza kufanya lini?
Mziki wangu nimeanza toka 2018.
Ndio.
Sema sikuwahi kutoa ngoma rasmi.
Ndio.
Yeah.
Hujawahi kutoa ngoma rasmi.
Ngoma rasmi nimetoa.
Tangu 2018 hujawahi kutoa ngoma.
Ila ngoma rasmi nimetoa mwaka huu inaitwa Nux.
Na kabla ya ngoma yako ambayo umeitoa mwaka huu, hapa nyuma ulikuwa unafanya ngoma za watu wengine au ulikuwa idle tu kwamba wewe unapiga tizi tu, unajipanga?
Mm.
Hapana, kuna sehemu nilikuwepo, ila pale ile sehemu nilikuwepo management, ila sikupata bahati ya kutoa nao kazi.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Okay.
Okay.
Nilipotoka pale sasa nilipotoka pale wanangu wakaniambia kwani tusikusimamie wenyewe tukakupambania.
Ndio.
Kweli wanangu wakanipambania kweli, tukafanya hiyo kazi Nuksi. Nuksi tukamtafuta, tukasema kwa nini tusimtafute meneja, kazi nzuri. Tukampelekea meneja Ngagesa.
Ndio.
Ngagesa alivyosikia akasema ngoma kali, sema siwezi kummanage msanii kwa ngoma moja.
Okay. Savi Boy, kuna jambo moja inaonekana kwamba wasanii wanaofanya mziki wa singeli na miziki kama hiyo mnanda, kibati na vitu kama hivyo, yani inakuwa ni ngumu sana kupata management.
Sahihi.
Wewe uliwezaje kupata management au kabla wakati unaanza music au kuanza kupitia mziki wa singeli?
Hapana, yani nilivyoanza moja kwa moja kuanza mziki rasmi nilianzia hii singeli.
Okay.
Japo mwanzoni mwanzoni nilikuwa naimba Bongo Flava lakini sikuwahi kurekodi.
Ndio. Okay.
Yeah.
Okay.
Haina noma, haina noma.
Safi sana.
Ndio.
Savi Boy.
Yeah.
Kijana wapi wewe?
Mimi nakatandika Temeke.
Tandika. Tandika kubwa mwanangu. Mwembe Yanga, Azimio.
Tandika Azimio, Azimio. Yeah.
Okay, safi sana.
Vianiza pale. Yeah.
Unafanya muziki wa singeli. Na singeli unajua imegawanyika gawanyika sasa hivi.
Yeah, Singeli Laza.
Wengi umo umo nitaka kusema wengi tumekimbilia umo.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini?
Mimi napenda kuimba. Napenda kuimba sana kuliko ile kuchana mimi hapana. Unajua ukiimba watu wengi wanakusikiliza. Ukichana unasikilizwa kwenye show tu pale unarusha watu, watu wakitoka pale kazi yako tena waifuatilie, wafuatilie msanii gani. Ila ukiona imba mtu yote anakusikiliza.
Kwa hiyo wanaochana, kwa maana hiyo unaosema wanaofanya singeli wanazingua, si ndivyo?
Hamna, kila mtu na muziki wake anaupenda.
Kwa maana
Kwa maelezo yako inaonekana wanazingua na wanakusikiliza ujue.
Hamna, kwangu mimi sijaukubali, yani ule muziki sijaukubali sana. Mimi nimependa kuimba.
Japo wengi wanasema mmekimbilia kwa sababu ya biashara. Yaani kwa sababu huku sasa hivi kunalipa. Wakina Meja mmeona sasa hivi watu wanamiliki magari, wanafanya wana manyumba mazuri, sema yeye na sote tuende huko kumtelezo.
Ya huku kuna ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukiangalia pia watu walikuwa wanapiga bakora kinoma. Yaani shughuli yoyote usikii mtu
Ya sahi.
Hamna.
piga kelele we ndio ilikuwa hiyo yani.
Na zinapigwa kelele.
Sahi.
Lakini sasa hivi watu mmekimbia huko.
Ndio hivyo muziki biashara bwana. Sisi tunafanya ili mradi upate kitu.
Okay. Ili mradi apate kitu.
Unaamini kiki?
Hapana, hapana.
Kiki kutengeneza taarifa ya uongo halafu ili kutangaze kwa raia mtaani.
Hapana, siamini kiki.
Kwa nini uamini kiki wakati wenzako wanatoboa?
Wao wanatoboa kwa mipango yao. Labda wao wameona kiki inaweza ndio ikawafikisha sehemu fulani. Ila mimi naamini muziki mzuri ndio kiki pekee.
Mziki mzuri.
Yeah.
Wewe una mziki mzuri eh?
Safi sana.
Hamtausikiliza.
Kwani asiguse kidogo?
Isi ndo hapo.
Mambo.
Mrisho.
DJ Mrisho, hebu gusa kidogo tumsikilize huyu mtu huyu.
Tuone aliomo yamo. Sasa na muziki mzuri kweli upo. Haya sasa.
Usinisumbue, mimi nina mengi ya kufanya, embu toka huko mkuki kwa nguruwe.
We.
Yani ni kulazimishana, mwenzako naogeshwa marashi nafushiwa, napikiwa visupusupu kwa wenzako kikami ndo kukandiwa, au litaka nipige huku napewa vitamu vipochopocho vingine, nikichoka mbele ananipaga kwengine, nikipiga tatu naongezewa la nne.
Wewe. We.
Katafute bwana usisubiri kichi, minajua minajua na ilo kuchoma ni ile posti, nimekuvua we nimekuvua, nimeshakusahau shosti, minajua minajua imekuchoma ile posti, nimekuvua nimekuvua wewe, nimeshakusahau shosti yo. Aya yote umeyataka mwenyewe, umeyataka oh.
Wewe hapo.
Aya yote umeyataka mwenyewe, wewe umeyataka oh.
Dada Shura wewe. We, we. Nataka mwenye.
Nilikukataza umeyataka mwenyewe, dada umeyataka oh.
Hey.
Eksi wangu umeyataka mwenyewe, umeyataka oh.
Nimekwambia full stop. Hey, hey.
Na oh. Twende oya Na nuksi tu, na nuksi mwenzenu, na nuksi tu, oh jamani, na nuksi tu mwenzenu, na nuksi tu, naona sina furaha, shibe na isinja, mapenzi yamegeuka taka jalala, na visa vikaka kama ahadi zikasinya.
Na nuksi. Na nuksi. Wewe.
Ogofro pepo umechenji umenikata, na japo sikukosa nilikushikia sikio, kwa maji nikajikosha niligesi kimbilio. Ona ulivyonitosa umeacha vumbi za kombe, zile aya kosa kosa naona zimekuwa ilo. Ona nilivyochaka huruma nazidi kufuba, nawe mwenzangu umeninyanyapa, ujuma umeniweka wabaka, yani aibu. Oya wanangu na nuksi tu, na nuksi mwenzenu, na nuksi tu,
Na nuksi. Mina nuksi.
Mama.
uweitikia na nuksi tu,
Mina nuksi.
Mina nuksi.
jamani na nuksi tu.
Hey, mina nuksi.
Na nuksi.
Basi dada alisema nijui, kumbe nanijua mimi ndo yule kimbambe na mtisha. Huyo dada alisema pajui, mbona
Ai.
Anabajua.
kapajua, kapelekwa kwa mparange anamtoka huyo dada, anamtoka huyo, yanamtoka jamani, yanamtoka huyo,
Hey. Wewe. Anamtoka huyo.
Mama.
Anamtoka huyo.
yanamtoka, oh jamani, yanamtoka huyo, oh wanangu, yanamtoka huyo.
Ehe.
Anamtoka huyo.
Itikia, itikia, wamenipa nipa nipa tu, itikia, wamenipa nipa nipa tu.
Hey. Anamtoka. Anamtoka. Hey, wewe. Eh bwana, sasa tulichokuwa tunakitaka ndio hichi.
Hatari, hatari. Bwana, si haba, si haba. Mwamba anapita. Mwamba anapita.
Anapita mule mule, popote.
Lakini Savi Boy, hivi inakuwaje labda pengine unakuwa unamsikia mtu anapita kama hivyo ulivyopita, lakini kuna sauti nyingine unakuwa unaisikia, kuna njia za msanii mwingine unakuwa unazisikia.
Yeah.
Hii inatokana na nini? Yaani huyu mtu anakuwa labda yule mtu ambaye anapita zile njia zake anamsikiliza sana, anamkubali sana. Hii inatokana na nini?
Amna, kila mtu na muziki wake unajua.
Ndio, ndio.
Yeah. Kila mtu na njia zake. Yeah, kila mtu na melodi zake, kila mtu ana uandishi wake.
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini kuna watu wanapita ujue kwenye njia za watu wengine.
Unajua kwenye Bongo Flava wasanii wanaimba.
Okay.
Ndio.
Alafu kuna mwingine akwambia mbona msikia kama Harmonize? Mbona msikia kama Diamond?
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa huko atasema mbona msikia kama Meja hivi?
Bwana wewe.
Mbona piga kama Meja hivi?
Pita kama Meja.
Hapo nataka utuambie, utuhakikishie kwamba huu mziki kauanzisha Meja, Laza of course, ambao yani tunaweza kusema kama ndo kauteka.
Ndio. Aha.
Wapo wengine tunawasikia wadogo wadogo wanakuja na nini, lakini kwa kweli pia tumeona umepita mule mule. Kuna dogo mmoja anaitwa Chudi Love, naona pia anapita mule mule. Japo wenyewe nakwambia kwamba sisi ndo tumetoka huko, wewe tumetoka na Meja huyo huyo.
Ndio.
Sasa ina maana kwamba mnapita mule mule ama
Amna, unajua Meja Kunta watu wanasema unapita njia za Meja kwa sababu Meja ndo kashatoka. Ila kiukweli mziki huu wa ladha, yani mimi mtu wa kwanza kumsikia naimba ladha Mudi Msanii.
Mudi msanii.
Yeah, hata Meja mwenyewe nafikiri alivyoanza kuimba watu walikuwa wanasema oh, Meja anapita njia za Mudi, lakini sasa hivi Meja kashatoka, Mudi bado bado kidogo watu wanasema sasa hivi ukiimba ladha watu wakwambia unapita njia za Meja.
Mudi. Za Meja.
Yeah.
Okay, ni sawa, ni sawa. Savi Boy, umesema kwamba unafanya muziki wa ladha, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Hivi unaposema muziki wa ladha ni katika kuimba kwako tu au unaufahamu vizuri muziki wa ladha? Kwa faida ya msikilizaji.
Sijakuelewa hapo.
Janielewa?
Yeah.
Okay. Kati ya singeli na muziki wa ladha, ladha ndio muziki ambao ulianza kabla ya singeli.
Ndio, ndio.
So, wewe unaufahamu vipi muziki wa ladha?
Muziki wa ladha.
Tunaposema huu ni muziki wa ladha.
Mimi ninavyofahamu mimi muziki wa ladha yani ni singeli ila inayoimbika. Ndio ninafahamu mimi muziki wa ladha. Ukimwona mtu anaghani sana yani anatia anaimba, huo ndio muziki wa ladha.
Hebu ngoja kidogo. Tuko na mkongwe hapa.
Ndio.
Mmoja kati ya watu waanzilishi kabisa wa muziki na wanaojua sana.
Mrisho mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hebu asogee kidogo kwenye kipaza hapa, asogee kidogo, chapu kwa haraka. Bana DJ Mrisho, kama ambavyo tumezungumza tangu siku ya jana akajitambulisha.
Ndio.
Hebu DJ Mrisho.
Naam, ndio.
Mshikaji anasema kwamba Savi Boy anafanya mziki wa ladha na nini, na anasema ladha ni singeli inayoimbika. We kama mkongwe ambao unaofahamu sana muziki, hebu tufahamishe zaidi kuhusiana na hili.
Ladha ni mziki na singeli ni mziki, ila ladha ndio ilianza kabla ya singeli.
Ndio.
Kwa hiyo singeli ni kama staili, lakini awali mwanzo ilikuwa inaitwa ladha kabla ya singeli.
Okay.
Ndio.
Na ladha ilikuwa iko vipi mpaka unasema sasa hii ni ladha? Yaani hii ladha.
Yani tusikie kwamba ladha. Huyu anachoimba sasa hivi anakiita ladha.
Ladha.
Ndio.
Ndio hii ladha yenyewe tunaizungumzia hapa.
Aha, ladha zamani ilivyokuwa Ilikuwa na loop biti za taarabu.
Mm.
Ukisha loop biti ya taarabu basi kadiri inavyojirudia vile, kwa sababu inakuwa kwenye tempo ndogo.
Mm. Mm.
Singeli inakuwa inakimbia zaidi. Kwa hiyo laza tempo yake ni ndogo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo anaimba nani, tempo ndogo inaitwa laza. Kwa hiyo kimbia sana ndio inaitwa singeli.
Ah. Umenimanya?
Very thank you. Very thank you.
Umanyile?
Bana sawa, huyu anaitwa DJ Mrisho, tuko naye hapa na ndio mtu ambaye anasababisha mangoma makali ya Kiswazi, si ndivyo eh?
Mm. Ndibo.
Lakini Savi Boy hayuko peke yake, yuko na washikaji hapa.
Mm.
Amemtambulisha moja kati ya mtu ambaye yuko naye anaitwa Side Mtu Hatari. Hebu sogea kidogo hapo mzee wangu.
Baba.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Good.
Fresh kabisa.
Bana, raia wanakusikiliza sasa hivi, hebu jitambulishe tujue Side Mtu Hatari ni nani?
Bwana, naitwa Sidi Mtotali, ni producer wa muziki wa Singeli. Pia tunafanya muziki ya kila aina. Hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo unamtia jeuri Savi Boy.
Wengi sio huyu tu, wako wengi.
Eh?
Wako wengi sana.
Wengi. Mm.
Okay, wewe kama producer una mikakati gani ya kuhakikisha kwamba Savi Boy anafanya ngoma kali, yani unamtengenezea mabiti makali? Una mikakati gani? Kwa sababu muziki ni ushindani.
Mm.
Wewe una mipango gani mzee wangu?
Mipango yangu bwana, mipango mingi sana kuhusu kijana wangu, au niseme sio kijana wangu, vijana wangu, maana hao wako wengi katika jinsi ya kuwapambania, kwa sababu muziki wa Singeli una mambo mengi.
Mm.
Kila siku zinavyokwenda vijana wanazidi kuwa moto.
Mm.
Mara leo kaja huyu, mara kaja huyu, kaja huyu, afu wote ukiangalia muziki yao wanaoimba kama vile inafanana.
Mm.
Kwa hiyo pale kikubwa ni nguvu ya mtu tu, jinsi ya kuupushi muziki wake.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naomba nini wasanii wangu katika uandishi na nini, na mimi ni makini kwenye ugongaji wangu wa biti na kila kitu.
Mm.
Lakini issue ni wao tu wenyewe wawe makini kwa wanachokifanya.
Okay.
Haina noma. Mimi nadhani tumsikilize, tusikilize mikono ya producer, lakini pia tumsikilize uwezo wa msanii mwenyewe, si ndivyo eh?
Mm. Ndio, ndio.
Ngoma yake si unayo?
Ngoma ya ipo pale. Mrisho anayo, Mrisho anayo.
Iko pale. Bana DJ Mrisho kwenye 1 na 2.
Mm.
Hebu gusa ngoma ya mshikaji alafu tuende nayo sawa.
We.
Oya wanangu na nuksi tu, mwenzenu na nuksi tu, oh jamani na nuksi tu, najiona na nuksi tu, Misa Viboy na nuksi tu, mwenzenu na nuksi tu, kwenye mapenzi na nuksi tu, oh mwenzenu na nuksi tu,
We na nuksi.
Nina nuksi
ona sina furaha,
shibe na isinja
mapenzi yamegeuka taka jalala,
na visa vikakakama,
ahadi zikasinya, oga pepo umechenji umenikataa,
ona sina furaha shibe na isinja.
mapenzi yamegeuka taka jalala na visa vikakakama, ahadi zikasinya, oga pepo umechenji umenikata, na japo sikukosa nilikushikia sikio, kwa maji nikajikosha niligesi kimbilio, ona ulivyo.
Huyo ndo Savi Boy bwana.
Yeah, Savi Boy mtu mbaya kabisa, noma sana.
Ana nuksi. Nuksi nuksi.
Bana, lakini Savi Boy pamoja na producer wake
Mm.
Ndio.
hawako wawili tu, tunaona yupo mshikaji pale pembeni,
Yeah.
Ndio.
mwamba kabisa. Bana, inakuwaje?
Bwana poa, vipi
Sogelea
Kama kawa kama
mambo?
mic hapo.
kawa.
Kama kawaida.
Mm.
Wanakuitaga nani we mtu?
Mimi naitwa Ziggy.
Ziggy, wewe unafanya music
Ziggy.
Yeah.
Singeli au sio? Au ladha?
Singeli. Singeli, yeah.
Singeli. Okay. Safi sana.
Tunaweza kusema Singeli laza, maana ndio hizo hizo zote.
Ndo mule mule yani.
Na wewe huyu jamaa nikiwa namzungumzia Side Mtu Hatari ni producer wako pia eh?
Yeah, ni producer zangu na yeye ndo ananisupport kila kitu kwa sababu mimi sina manager.
Okay.
Okay.
Una ngoma ngapi kutoka kwake?
Na ngoma nyingi tu, zingine nimeziachia na zingine bado.
Okay.
Mm.
Lakini inavyoonekana kwamba wasanii wa Singeli mnaachia sana nyimbo randomly wanasema wenyewe.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Yaani bila mpangilio. Hii inatokana na nini? Ni management au mizuka? Yani kwamba ushatengeneza ngoma, mbiti umekaa vizuri, ushaigiza mavoko na nini, unaona mimi naipeleka mjini tu vyovyote itakavyokuwa fresh.
Iende isiende.
Hii ni management kwa sababu gani unajua? Ukiwa na manager ndo anaweza kwamba tunafanya hivi, tunafanya vile.
Mm.
Lakini ukiwa wewe mwenyewe kama wewe unasema msubiri nijaribu, labda nikifanya hivi inaweza ikawa vile.
Mm. Mm.
Alafu unakuta unajaribu hivi, nyingine inadunda, nyingine ndio hivyo nakusikiliza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndio hicho tunachopata tabu.
Bana, DJ Mrisho ana ngoma yake huyu jamaa?
Hivyo
Iko pale?
Ipo eh?
Haina noma. Wakati DJ Mrisho anakwenda kugusa ngoma mshikaji, na kama tulivyosema kwamba leo tuna listi ndefu sana ya wageni.
Tuisikilize pia. Ndio.
Umeona bwana, na humu ndani hapatakiwi kupigwa na ubaridi hata kidogo.
Hapa tunataka joto.
Haina noma. DJ Mrisho anagusa ngoma ya mwana, na wakati huo pia washikaji wanasogea kidogo, alafu tunakaribisha wageni wengine, si ndivyo eh?
Ziggy.
Haina noma.
Sio Ziggy D, sio Ziggy D, ni Ziggy.
Twenzetu.
Kibati cha Uruguay.
Jamani mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yananitesa mie. Ziggy hapa nikiwa na
Voice Killer.
Nilishindwa kufafanua pesa na kiri, mapenzi na usta,
kipi kilicho bora? Nilimpenda Zuchu kwa sababu Yesta, nikajua jina lake nami nitatembelea. Aliposema nanipenda nami nilimpenda, nilimpenda ili tuishi pamoja, ili niwe naye, nicheze naye, niimbe naye. Zuchu mai, nitaka niwe naye, nicheze naye, niimbe na yeye. Zuchu mai, haya mapenzi ya kista, nimechoka mie, nimeshindwa mie, bora niachane naye. Ona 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 anayonifanya, eti mapenzi Facebook, mapenzi WhatsApp, mapenzi Twitter, nimechoka mai. Haya mapenzi ya Facebook, mapenzi ya WhatsApp, mapenzi ya Insta, nimechoka mai. Ona oh, nimechoka mai.
Yeah, haina noma, haina noma, haina noma. Ziggy Ziggy kama Ziggy. Bwana Ziggy ndio huyo ambaye tumetoka kumsikiliza. Anyway, tusogelee kidogo hapa Mike. Savi Boy.
Yeah.
Raia wanataka kujua wanaweza kusikiliza mziki wako labda YouTube channel yako na Instagram na vitu kama hivyo. Wanakupata pata vipi?
Ngoma yangu Nuksi ipo YouTube.
Yes.
Unaweza kaandika Savi Boy Nuksi. Unaipata pale kwenye account yangu mwenyewe.
No.
Yeah.
Mzee baba pale Ziggy.
Yeah, ngoma yangu ipo YouTube. Unaweza kaandika Ziggy Zuchu.
Okay.
Yeah.
Ziggy Zuchu?
Yeah.
Wewe.
Mwamba kama anataka kujiweka weka hivi usafini.
Ziggy Zuchu. Hatari.
Haina noma. Bana, sisi tunashukuru sana.
Asante.
Tuko pamoja na kikubwa Kibati cha Uruguay kiko hapa kwa ajili ya kuendeleza muziki Na kuufikisha katika level za juu zaidi ya hapa ulipo.
Ndiyo. Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Sio kesi, sio deni.
Asante.
Yep. Bana, Abi Boy.
Oya. Hey.
So tunafanyaje mwanangu?
Bwana, kama kawaida unajua tutakiwa tulipe bila hapa.
Okay.
Alafu tutakaporejea sasa tuko na mwenyewe. Mkali hizi kazi.
Hey.
Money way.
Hatari.
Money way,
Bwana, tulipe bili kwanza, tulipe bili kwanza.
Bwana, kumbuka tuko mpaka kitambo cha saa 5 kamili za usiku. Check na sisi pale kupitia 0734485006, 0734485006. Hiyo ndo namba ya kutuandikia hapa maoni yako msikilizaji, na utuambie kwamba unatusikiliza kutokea maeneo gani ama unatutazama kutokea maeneo gani pia.
Bana, ngoja niguse moja hapa. Huyu jamaa anaitwa Director Kanyepe.
Ndio.
Director Kanyepe yeye anatokea pale maeneo ya Vingunguti. Anasema mtaani kimewaka.
Ndio.
Yani hatari hatari. Lakini zaidi anasema tuko pamoja sana, na anasema tukanyage tuondoke. Na sisi tunafanya hivyo mzee baba. Haina noma.
Shukrani sana kwa Ali Mazengo, yuko maeneo ya Morogoro kule 98.7.
Yep.
Tunakushukuru sana. Anasema leo mwanangu umedabukwa. Kama umekunywa nani fulani hivi. Sasa tuko pamoja sana. Asante sana pia kwa mwanangu Mudi kutokea maeneo ya Kinondoni studio pale, anasema tuko pamoja sana. Asante sana pia Jimmy. Anasema tuko pamoja sana.
Haina noma. Haina noma.
Bwana, tunarejea msikilizaji. Kumbuka hiki hapa ni Kibati cha Uruguay mpaka 5 kamili za usiku.
Transit.
Toto tumwi dukani, firimbi ishalia tayari. EPL na La Liga tunaweka wa, UEFA na Europa tunaweka wa. DStv, chenga
Togo mashuti ya mbali, biriani wavuni tayari.
Usipitwe na msimu mpya wa biriani la soka kuanzia mwezi wa 8 kupitia DStv. Utashuhudia ligi yenye mashamsham, EPL, La Liga, Serie A, UEFA, bila kusahau FA Cup na Europa League ndani ya DStv pekee. Nunua full set ya DStv kwa shilingi 79,000 tu. Wasiliana nasi kupitia namba 0659 07 07 07 uweze kujiunga. DStv tunasema biriani liendelee.
Nipo good.
Magic FM mmeboresha mambo mengi, hongereni sana.
Magic, magic, magic.
Magic FM, maajabu yanaendelea.
Kiba, kiba, kibati cha Uruguay, we kiba, kiba, kibati cha Uruguay, kiba, kiba, kibati cha Uruguay.
Kipindi kila Ijumaa na Jumamosi, tena sosili umo ndani hapatoshi, yani saa 3 usiku hadi saa 5. Kipindi bora jamani, hakina mfano. Watangazaji mahiri, kwani bado hujawajua. 19 ya once jinsi anavyowatumbua, huku ulilo habari zake unazijua. Mtamboni DJ Mrisho CD anavyosugua.
Eti baba we kiba, kiba, kibati cha Uruguay, kiba, kiba, kibati cha Uruguay, we kiba, kiba, kibati cha Uruguay, kiba, kiba, kibati cha Uruguay. Hapo hapo ulipo sitoe, haya hapo hapo ulipo siguse, we jirani hapo hapo ulipo sitoe, eti hapo hapo ulipo siguse, we DJ Chikolo hapo hapo ulipo sitoe. Usikose wewe, akipindi bora sio cha kitoto, amtani paka kinaleta joto, ani kibati cha Uruguay.
Hiki ni kibati cha Uruguay.
Ai Bwiza. Twende mwanangu Marota. Usiseme sijaonwa, sema sijaona watu. Man Fongo miaka ya Kobe, Chidi Benzi, Benzino, Bwiza, Umomo,
MRT Sound.
Chungu cha Imeze, imeze, imeze. Kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha Imeze, imeze, imeze. Kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha Imeze, imeze, imeze. Kama ukiona donge na maji hapo shushia. We inauma inaumiza, inauma inaumiza, inauma inaumiza, inauma inaumiza. Kazabuti mwana kupandisha mlege, nifate twende, acha uzembe, mwenye nyumba na dera kodi mwenge toka chelewa kurudi tabani mamluki kichwani kizungumkuti anatapatapa anahangaika hana pa kushika tebaki tantarira kileleni sianguki duku mamluki fungo ndani ya suti maneno sio mkuki nipo imara kinara kwenye msafara na ng'ara na nina fans kibao kama ukipenda ungatela, kama ukipenda ungatela.
Maunuki we. We. Unga tena. Hey.
Miaka ya Kobe. Chungu tamu imeze, imeze, imeze.
We. Twende twende.
Kama ukiona donge na maji yapo shushia. Miaka ya Kobe.
Twende tena, twende tena.
Chungu tamu imeze, imeze, imeze.
Hii hapo. We.
Kama ukiona donge na maji yapo shushia.
Hey.
Chungu tamu imeze, imeze, imeze. Kama ukiona donge na maji yapo shushia.
Wewe.
Bwana hatari kabisa.
Da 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 da. E bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
Show kali kinoma noma, na naona watu wanaendelea
Shokali. Manfongo.
Ya.
kutuma message.
Inakuwaje mzee baba, inakuwaje?
Miaka ya Kobe.
E bwana, unaposema miaka ya Kobe unakuwa unamaanisha nini Manfongo? Mbona unatuvuruga?
Nikisema miaka ya Kobe namaanisha miaka 100 na kuendelea.
Ah.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wengi sana walikuwa wanasema oh, miaka 100. Sasa hivi mtu anamwambia mchumbake, mpenzi wangu tumombe Mwenyezi Mungu uishi miaka ya Kobe, tu wajua.
Miaka ya Kobe.
Kwa hiyo tayari wanapenda kuishi miaka ya Kobe tayari.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo miaka ya Kobe ni mdudu ambaye anaishi miaka mingi tofauti na
Wadudu wengine.
mdudu yoyote au mnyama yoyote au kiumbe hai chochote kilichokuwepo sasa hivi duniani. Yaani anamzidi kwa kuishi kwa miaka mingi kama Kobe. Light kama Mwenyezi Mungu kama angejitolea kwa mapendekezo yake, angempa mdomo Kobe kuongea kwamba ingekuwa anahadisia kama sisi, angetuhadisia vitu vya zama za nyuma zilizopita. Yaani isitoshe hata katika miaka 300, 400 tungepata bahati ya kuhadisiwa, lakini ndio hivyo, Kobe kanyimwa ulimi wa kuongea.
No, sawa Manfongo, sawa.
Yeah.
Okay, Manfongo, tumeshuhudia kwenye tasnia tofauti tofauti kwamba wale wenye tasnia yao wale wanapotokea watu wengine wa pembeni wakaja kwenye tasnia ya watu wengine, hawa watu ambao ni wenyewe wenye tasnia yao wanakuwa kama wanakunja hivi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini hivi karibuni tumeshuhudia wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava wanakuja wanafanya muziki wa singeli alafu wanakwenda, ngoma zinafanya vizuri.
Sasa kweli.
Wewe unalizungumziaje jambo kama hilo?
Sasa ni jambo kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu la kwanza sisi wenyewe tulikopo kila katika interview kama tulikopo mnatuona, tulikopo tunalalamika bwana tuongezekeni tuwe wengi, tuleteni wasanii wengi waje kuimba muziki wetu wa Singeli. Tulikuwa tunapata sana shida.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wengi wanaimba. Hii ni mojawapo ya support kwa upande wetu. Kwa hiyo hata kama wao wanaimba, lakini baadaye ukija kumuuliza bwana muziki uliupenda kwa niaba gani kwako wewe? Atakwambia bwana mimi muziki niliupenda labda kwa kupitia Msaga Sumu, labda niliupenda kupitia Manifongo, au niliupenda kupitia Sholo Mwamba. Kwa hiyo tayari malejendari tupo. Kwa hiyo wanachokifanya kile kitu sisi tunafurahi nacho, hatuwezi tukakunja kwa sababu najua ni mojawapo ya biashara.
Koje mnawakujulia.
Sawa. Ya tumeshakunjua ni mojawapo ya biashara na ki-international zaidi tunataka support.
Lakini hapo hapo pia Fongo, kipindi sasa muziki unaanza.
Yeah. Ndio.
Watu tulichukulia kama muziki wa kiuni.
Sana.
Wauni, sisi tunavuta maganja, sio madini.
Yani tulikashifiwa sana.
Ehe.
Sana.
Na hao hao wasanii wa upande wa pili wakawa wanazingua kwamba mimi niimbe singeli.
Kweli.
Mimi wewe siwezi kuimba singeli.
Walikuwa wanaona noma, walikuwa wanaona noma.
Lakini leo hii tunaona sasa ndo namba moja na show zao zinajaza.
Kweli. Yeah.
Show yani za wasanii wa Bongo Flava wakiimba singeli zinajaza kinoma noma.
Sasa.
Lakini sisi wenyewe wenye mziki wetu hatujazi.
Bwana.
Show hatupati.
Tunajaza na show tunapata. Ila tu kitu kimoja ambacho hamjakitambua, wasanii wa Singeli sio watu wa kujionyesha sana.
Sasa hiyo tatizo hilo. Kwa nini sasa wao wakifanya wanaonekana kama wamefanya vizuri?
Ya, sio watu wa kujionyesha.
Sisi huku
Na biashara ni matangazo.
Kuna kupita njia, kuna kupita njia.
biashara matangazo.
Mwingine sio kwamba mziki wake anapita njia. Anaona ngoja mimi nitoe mziki wa Singeli, endapo nitapoenda kupiga show zangu, nikipiga tu ngoma yangu ya Singeli na kupo nafungia show. Lakini anajua ngoma zake. Yaani anategemea mziki wa Singeli ni mziki wa kuamshaamsha. Ya, na ndio maana wanaimba. Kwa hiyo sisi wenye mziki wetu tunajua tunapita vipi na biashara yetu ipo vipi.
Okay.
Right, kama kuna ugumu, mimi ningekwambia bwana wasanii wa Bongo Flava anaimba mziki wetu anatubania riziki kweli, lakini mambo yanakwenda, mafanikio kila siku anazidi kuongezeka, Mwenyezi Mungu anaweka wepesi, na hili jambo sisi wote tulikopo tunaliombea, waje waimbe, wakiimba wao watopeleka mziki international. Sisi wenyewe tumejaribu, lakini zaidi tukawa tunapata kashfa tu na maneno mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii akiimba Marioo, akiimba Harmonize, akiimba Rayvanny, si nani, umeona?
Aba Diamond au nani?
Kwa ataenda kule ataulizwa, bwana muziki ndo wa Tanzania, huu ndio muziki wetu, huu ndio wa kwetu, muziki wewe nani na nani? Atakwambia bwana mimi Manifongo ndo kanifanya mimi kukubali muziki huu kwa sababu yeye kutokana na Inaga Ushemeji, na mimi nikaona na mimi ngoja nijaribu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tayari kuna CV zetu tunazipata.
Safi, safi.
Okay.
Manfongo, kabla hatujazungumzia ngoma yako mpya, tumeona juzi kati hapa umeintroduce EP yako.
Yeah.
Maendeleo yakoje?
Sasa maendeleo mazuri kutokana unafikia tu mtu unapata watu 70,000, 80,000 katika albamu ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Si haba.
Sababu EP ni albamu, umeona, na ukiangalia ni nusu albamu, lakini kwa mapokezi yake niliyowapata mimi, yani inaonyesha jinsi gani Watanzania wanausapoti mziki wao na wanaupenda kiasi gani.
Ndio.
Kwa hiyo
Mapokezi ni makubwa na katika kibiashara tayari, yani ishalipa tayari albamu yangu tayari.
Ushaingiza mtonyo.
Yani ukiangalia tu mwenyewe ukiangalia. Kwa sababu unaona kabisa pale walo view kuna watu 270,000 na 260,000 na ngapi naenda 70,000 ambao ya katika mambo ya Boomplay.
Bana, mwamba mtamu.
Katika mambo ya Boomplay walo
Kabisa.
Mwamba yuko vizuri.
view ni watu 260,000 na kama saba hivi.
Kwa vizuri.
Alafu kuna wale ambao walosikiliza tupu ni watu kama 68,000 sasa hivi naenda. Kwa ina maana najua wiki hii kisha ikija wiki ijayo nakopo nishapata watu K100. Kwa hiyo nakopo watu 100,000 wamepita
Safi.
Si haba.
waliosikiliza.
Safi. Ndio mnapewaga vile vidude vile?
Okay.
Ya si mimi tayari pale mimi na blue na nani tiki pale nishapata.
Ah.
Ya katika mtandao kule. Kwa hiyo hadi ukiwekewa tiki na maana tayari wewe ni official msanii na unafanya biashara nao na wanakuamini.
Na hapo kwa kuongezea bwana Ulilo kwenye haya masuala sijui play sijui nini nini huko, wasanii wa Singeli tunakuwa nyuma nyuma sana. Yaani paka mtu akushike mkono akwambie bwana Fongo, kuna hii njia hii bwana tunapata pesa hapa. Hapa bwana tunaenda mjini hapa.
Ya sasa na ukitaka kuangalia katika wasanii wa Singeli, mimi ndo peke yangu nauza katika platform ya mitandao 8.
Tuko nyuma. Ona sasa. Tuna wasanii wangapi Ulilo? Tuna wasanii wangapi?
Mitandao 8 nauza mimi mziki wangu. Nauza Spotify, nauza Tidal, nauza Amazon, nauza iTunes, nauza Boomplay, Audiomack, YouTube pamoja na Tidal.
Yo. I say.
Mitandao 8 yote nauza mimi. Kwa hiyo kwa kifupi mimi mitandao inanilipa sana tofauti na msanii wote wa Singeli.
Ngoma yako mpya inaitwaje?
Ngoma yangu mpya kwa sasa hivi nimeachia video na nimetambulisha official jana, leo ndo ina siku moja day 1. Ya ni video kutoka katika EP yangu inaitwa Ainogi.
Ndio. I know.
Ya nimetambulisha kwa usiku wa jana, nimepandisha.
Okay.
Kwa audio yake haujaiachia bado audio.
Audio yake ipo katika albamu yangu ambayo ni EP playlist. Ya extendable playlist hiyo. Ya.
Okay.
Bwana, mimi nadhani tusipoteze wakati au vipi bwana, tusogee kidogo tuisikilize ngoma mpya Man Fongo, na baada ya hapo tutamalizia story mbili tatu, alafu tutarudi kwa mtu mzima.
DJ Utosi.
Tosi hatari sana.
Hatari.
DJ Mrisho uko tayari? Twenzetu.
Moja za DJ Mrisho.
Miaka ya Kobe. Ya Kobe.
Mr. 007.
Miaka ya Kobe. Ya Kobe.
Mr. 007.
Haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi.
Hii tunaenda wote hii.
Kama kawa.
Unaishi uswazira, unajifanya wakishua, wanakulisha wazazi tena baba zima ushakuwa.
Hainogi. Haivuti.
Mtoto wa kiume unasuka mkorogo unajichubua, kitu kidogo unasusa na mdomo unaubinua, ukipita unadunda dunda unajiona bisho, ukikupa hai unakula bunda, hizo mambo jua bro.
Hainogi. Hainogi. We. Hainogi. Hainogi.
Kuvuta mibange sio sawa, kulewa mipombe, unataka utambe, kumbe chawa mwenye mali mnyonge.
We, hainogi. Hainogi.
Kushika mapanga, kuiba, kuchinja, kujifanya jasusi, kufunga kabanda mkongo bila kinga, kugawa virusi.
Hainogi. Hainogi.
Unadanga danga, ukipata mimba unaua kijusi.
Hainogi.
Shabiki wa Yanga ikishinda Simba kutukana matusi, kutongoza madenti future kuharibia, waendekeza kubeti waisusa mpaka familia.
Hainogi. We. Hainogi. Hainogi.
Jirani aking'ara unaroga, unatoa kafara, unaleta mikwara, ngumi moja chali umelala.
Hainogi. Hainogi.
Hautafuti kazi, unajaza mbavu, unashinda gym.
Hainogi.
Unataka manzi kwa chips kavu umalize steam.
We, havinogi.
Unatukana wazazi, unaleta pumbavu kisa una elimu. Unadekeza matimu, haujiheshimu. Haiko okay, hainogi,
We. Hey, twende.
haiko okay, haiko okay, haivutii, haiko okay, haiko okay, haivutii, haiko okay, haiko okay, haivutii, haiko okay.
Hainogi. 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 Hainogi.
Ote ote ote, sijasikia bado tena, bado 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 bado, twende tena.
Hainogi. Hainogi. Hainogi.
Haya, tuimbe wote.
Mama, hey, hey. Hainogi. Hatari.
Bwana, noma sana, noma
Miaka ya
Hainogi.
sana.
Kobe, eh?
Hatari sana. Da, noma sana,
Mimi
Jina
noma sana.
nasemaje?
lako si tunalijua, unaitwa Ashura.
Hainogi.
Umaraya umekupindua wanakuita chura.
Hainogi.
Una nini kinakuzuzua kutwa unazurura?
Hainogi.
Unauza chini wakishanunua ndio upate kula.
Hainogi we.
Wamasaki kuwasema Tandale eti wachafu.
Havinogi tu.
Unataka kuchati unapositurare eti WhatsApp. We mtoto mdogo kujifanya kambare, uheshimu watu.
Havinogi we. Havinogi we.
Ndio unanipenda mimi na mshare, we una kapu.
Havinogi we.
Nye wana muziki kuwekeana chuki.
We. Havinogi.
Mara vile na hivi vijembe na mikuki.
Hainogi.
Hey.
Hakutafuta kiki na promo hawakupi. Eti Hashim Thabiti angekuwa mfupi.
We.
Kuwazima nguo hereni na wigi ili utoke chicha.
Havinogi.
Ila mbizi nguo ukipewa bibi utaki kurudisha.
Havinogi.
Huo mpasuo unajiona gigi na hizo picha.
Havinogi we.
Unajipitisha, jitingisha.
Twende.
Haikoke, haivutii.
Twende.
Haikoke, hainogi.
Haivuti.
Haikoke, haivutii.
Haivuti.
Haikoke, haikoke, haivutii.
Hainogi. We.
Haikoke, haikoke, haivutii.
Hainogi.
Haikoke.
Hainogi.
Wanakucheza, cheza, cheza, luka, pari,
We, cheza baba, cheza we, cheza. Luka.
Eh bana,
cheza.
Havinogi.
Haya, cheza.
Manfongo utaua, utaua, utaua mzee wangu, utaua.
E bwana, ukiangalia Manfongo kaja kivingine.
Aha. Eh bana, Manfongo, kichupa cha hii ngoma umefanya na director nani?
Director Shevisa.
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 Okay.
Yeah.
Eh bana, wewe ni muumini wa vichupa vikali eh?
Nishazoea kufanya vitu vikali.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Unatia mzigo mwingi we jamaa wewe.
Hatari, hatari.
Nishazoea, yani bora tu nibaki sina kitu lakini nitoe video kali, nifanye kitu kikali ambacho najua baadaye kitakuja kunitengenezea kitu kikubwa katika biashara yangu.
Umesema hii video iko kwenye YouTube channel yako, au sio?
Yeah.
Unatumia jina gani pale?
Manfongo 26.
E bana, Manfongo 26 pale YouTube au vipi bwana eh?
Manfongo 26.
Yeah.
Nenda pale subscribe kwenye channel yake kwa ajili ya kuendelea kupokea burudani au mangoma makali kama hayo. Unaweza ukalike pale ukacomment na vitu kama hivyo katika kumsupport mwana ili aendelee kutupatia mangoma makali, si ndivyo eh?
Fongo, hivi sasa hivi unasimamiwa na nani wewe?
Sasa hivi nipo Meni Aroni.
Meni Alone.
Yeah.
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja, ili struggle never end.
Okay. Da.
Miaka ya Kobe.
Asante,
Tayari.
Yeah.
asante. Hauna meneja hata mmoja?
Meneja yangu nipo naye, ndugu yangu nashirikiana naye Ramachisco, na kuna mwekezaji kidogo anawekeza wekeza kutoka juu huko, lakini naye mtu wa serikali hataki tumseme.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Shukrani sana kwa Prince Amigo.
Yep.
Anasema anatusikiliza bwana kutokea maeneo ya Sinza pale.
Yep.
Ashafanya ngoma pia na Amy Love, anasema I say ni noma kinoma noma. Manfongo nimemuelewa sana. Anasema hapa I say mitaa ya Kimara ni full singeli. Hainogi imeenda mjini.
Yeah.
Shukrani sana ndugu yangu DJ Muta yuko nyumbani sasa, mwanangu anatutizama. Hi Muta.
Muta.
Yuko na Rahma anasema wanasikiliza sasa hivi.
Bana, shout out ziko nyingi sana kwa sababu message ni nyingi kupitia Instagram yangu ya I am Hulilo, lakini pia kwa ndugu yangu hapa Ebi pia ipo, na kuna namba ya simu ambayo jamaa atahitaja baadaye.
We. Ndio.
Message ni nyingi, lakini as usual kama kawaida, jumba kubwa na sio kibanda cha uani, nikizungumzia kibati cha Uruguay.
Hatari. Yeah.
Bana, tuko na Badman Singeli.
Super duper.
Unamjua Unamjua huyu?
Super duper.
Tiger Utosi, inakuaje, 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 inakuaje?
Yeah.
Bwana, kama kawa kama dawa.
Bana Tiger Utosi, hivi Watanzania wanaweza kukufahamu vipi yani identity yako kwamba huyu ndo mshikaji amefanya hivi na hivi na hivi?
Tiger Utosi bwana, kabla sijaingia kwenye mazingira haya ya muziki nilikuwa DJ kwanza mwanzo.
Ndio, nilikuwa nafahamika kama DJ Utosi.
DJ Utosi, nyimbo ambayo na nilonipa jina ni nyimbo ya Chula Sinula ile.
Ndio.
Ile chula na ruka ruka chula.
Ndio. Ruka ruka chura.
Yes.
Uleta balaa wewe mpaka vitu vikafungwa.
Hatari. Hatari ile.
Vitu vikafungwa kabisa. Baba vipi tena?
Sasa hivi bwana mazingira haya nimeacha sasa hivi. Sasa hivi nimeingia kwenye usanii, na ngoma nyingi pia.
Okay.
Pia na video inakuja. Ngoma.
Okay.
Kwa tu produce tena?
Sasa hivi mimi sio DJ. Sasa hivi ni msanii.
Mwamba amechungulia fursa.
Okay. Bwana Kapiga nawapigia wao tu.
Kapiga wewe akaona Watoto mimi nawapigia alafu wanaenda.
Wanaenda tu mjini.
Kwani tatizo nini?
Kutidati.
Kaingia mzigoni.
Bwana. Hatari kabisa.
Utosi, unaamini katika social media, mitandao ya kijamii?
Yeah.
Unaamini eh?
Naamini sana.
Okay. Tumeshuhudia kina Manfongo alifanya vizuri sana kabla ya mitandao kushamiri.
Ndio.
Inakuwaje? Yaani ina maana leo msanii hawezi kutoboa mpaka Instagram au vipi? Inakuwaje?
Unajua iko vipi? Unajua kila kitu kinaenda na Wazi. Ushaona. Wasanii wa Singeli zamani walikuwa wajui mambo haya. Sio mambo ya Instagram, sio YouTube.
Yaani unamaanisha walikuwa washamba. Dai bwana.
Tulikuwa tujui kweli, tulikuwa shamba ndio.
Au?
Tulikuwa tujui.
Mbona kama unatetemeka huku unamwangalia Manifongo afu kama unaogopa ogopa hivi?
Hamna, Manifongo ndugu yangu huyo, anajua mazingira yote.
Kajinduguzisha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi pia wasanii wa Singeli tumekuwa janja.
Yep.
Kila kitu tunakijua sasa hivi.
Okay.
Kwa wasanii wa Singeli sasa hivi wanatakiwa na YouTube na Instagram na Facebook yani, ili mziki wako uende.
Ili mziki uende.
Yeah.
Kwako wewe kote huko upo.
Kila sehemu nipo mzee.
Umeona sasa kajanjaruka.
Kila sehemu nimekaba.
Alafu Utosi, kwa nini wasanii wa Singeli hamko on time?
Yep.
Kwa maana hata wale managers ambao wanakuwa na manage sometime wanapata changamoto sana. Wanasema da, yani washikaji bana hawako on time kabisa, yani hivyo unaweza kumwambia aje muda fulani afu akazingua, alafu mwamba yani si unajua tena Uswazi panazaliwa vyuma, afu anagoma vile vile, afu safi tu.
On time iko vipi yani sijaelewa.
Hatubu wala nini. Yani mfano labda tumeandaa show, unatakiwa saa 3 saa 4 uwepo eneo la tukio.
Yaani hamwendi na wakati. Unakuja saa 6.
Unakuja saa 6 afu umeiva mnyama huyo.
Vitu.
Hamna, kuna baadhi wasanii wako hivyo lakini sio sisi wala sio Manifongo.
Ndio. Au vipi?
Yani kuna baadhi wasanii wako hivyo yani. Haya.
Safi sana. Haina noma, una ngoma mpya?
Na ngoma mpya mbili.
Mbili eh?
Yeah.
Okay, hebu tuambie ya kwanza ni ipi?
Ngoma ya kwanza kuiachia inaitwa Danga.
Danga eh?
Yeah.
Wananchi wanaanza kupata picha. Ya pili?
Bwana bwana.
Ya pili, bora kulewa pombe kuliko mapenzi.
Mama yangu. Hebu DJ Mlisho, hebu sababisha kwanza bana tuone.
Wewe.
Utosi amesemaje? Bora kula pombe kuliko mapenzi. Mapenzi yanakuvuruga.
DJ Toss MKT Sound, MKT Sound, DJ Toss MKT Sound, MKT Sound, DJ Toss baby, I love you so much.
Huyu ndo DJ Chambago. Bora kulewa pombe kuliko mapenzi. Bora kulewa gambe kuliko mapenzi. Bora kulewa pombe kuliko mapenzi. Bora kulewa gambe kuliko mapenzi. Shemeji yenu anitaki, sijui kwa nini anitaki. Shemeji yenu anitaki, sijui kwa nini anitaki. Ugumu wa maisha isiwe sababu ya kuachana na wewe.
Wewe.
Nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha ili mradi ule, lakini nashangaa nikipiga simu nakata. Vipi mama, kuna mwingine umempata?
Ashura nongwa, Ashura nongwa.
Mwenzenu nashangaa nikipiga simu anakata.
We.
Vipi mama, kuna mwingine umempata? Bora kulewa pombe kuliko mapenzi.
We. We.
Bora kulewa gambe kuliko mapenzi.
Ai.
Bora kulewa pombe kuliko mapenzi. Bora kulewa gambe kuliko mapenzi. Kwa nini?
Wapi Salumu Mkambala?
Shemeji yenu anitaki, sijui kwa nini anitaki.
We. Anitaki. Ai.
Shemeji yenu anitaki,
Anitaki. We.
Mama yangu we.
Kwa nini anitaki?
sijui kwa nini anitaki. Basi we nieleze ili nijue, we niambie nisikusumbue, we nieleze ili nijue, we niambie nisikusumbue.
We. Nieleze ma, nieleze ma. Tusisumbuane. We.
Huwa nakosa la unapokata simu yangu, unanipa mawazo na machungu mwenzangu. We nakosa la unapokata simu yangu, unanipa mawazo na machungu mwenzangu. Na kama safari nilisema mimi naondoka, we mwenyewe stendi ulinipeleka. Mama lao sambo na umesusa kwa nini? Da. Bora kulewa pombe kuliko mapenzi.
Kuliko mapenzi. Hapo sasa, hapo sasa.
Bora kule wagambe kuliko mapenzi.
Leta moja.
Shemeji anitaki.
We,
Sijui kwa nini anitaki. Okay.
Yapo sauti ya Tiger Utosi.
Utosi. We producer mlisho. Waite.
Waite.
Eti pombe za bure huyu dada zimemponza huyu. Amelewa na wauni wamejipoza. Bia za bure huyu dada zimemponza huyu. Amelewa na masela wamejipoza. Cheza kama umelewa.
Ai.
Kamelewa. Hatari.
Bana, noma sana, noma sana.
Mpaka ngoma limeisha.
Hatari, hatari, hatari. Bwana anaitwa Tiger Utosi, umeona bwana, unaweza ukamcheki kupitia Instagram yake tiger_utosi_44k. Yes.
Asante sana.
Noma sana.
Bwana, ndugu yangu kutoka Songea kule anaitwa Juma Mtono, anatusikiliza na anatutazama pia.
Naam. Aha.
Ila ameniga historia yako mwanangu, tutakuonyesha baadaye.
Sawa, historia nini tena baba, nivuruge sasa hizi.
Kasema namanya huyo nakumanyile.
We, sawa.
Anakumanyile. Shukran sana ndugu yangu Liatu, anasema tuko pamoja sana, ngoma kali.
Aha.
Big the Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive International, anasema Utosi umetisha.
Aha. Hatari sana.
Shukrani sana, shukrani, shukrani.
Unasema Manfongo, tunaipata wapi ngoma yako?
Tofauti tofauti. Ya ukienda YouTube, Boomplay, Audiomack na mitandao yote ya kijamii ambayo unajua wewe ambayo inauza music, wanaipata ya kazi zangu.
Okay. Sawa sawa. Shukran sana Mudi Kilale, anasema tuko pamoja sana. Unasema yuko na Baba Naimu wanatizama na kusikiliza pia.
Safi.
Shukran sana Bolizozo Comedian, anasema nawafuatilia mubashara.
Bwana, Director Kanyepe amerudi tena bwana.
Nawaona.
Huyu jamaa ameandika maneno fulani mazito, anasema katika wasanii wa Singeli wanaoandika sana mashairi basi Manfongo namba 1, Manfongo namba 2, Manfongo namba 3. Anasema hiyo ngoma kila mstari ni wa moto, yani ametisha sana miaka ya Kobe.
Wewe woyo.
Aikati kona.
Jimmy Simkoko kutoka maeneo ya Madale anasema tuko pamoja sana, niko na Grace, niko na Bi Mkubwa hapa na mzee, tunatizama mubashara kupitia Channel 10 Plus, mmetisha.
Yep.
Anasema kibati cha Uruguay oye.
Oe!
Oye.
Basi sawa, mi nadhani kwa sababu tuna ratiba ndefu sana ya wageni hapa studio, sisi tuwashukuru ambao wanaendelea kuifuatilia Kibati cha Uruguay kupitia Channel 10 Plus live kabisa.
Ndio. Ndio. Tuko YouTube.
Lakini unasema?
YouTube tupo.
Okay, lakini pia wale ambao wanatufuatilia kupitia radio, umeona bana, wanatufuatilia kupitia radio, inawezekana labda wako pale jijini Mwanza.
Ndio.
Jijini Mwanza wanatupata kupitia 101.7, lakini upande wa Lindi, Mtwara na Dar es Salaam Tanzania, bwana, upande wa Idodomia
.7 92.9 93.3.
lakini Morogoro pia 98.7. Asante kwa kuichagua Magic FM, asante kwa kuisikiliza Kibati cha Uruguay.
Hatari kabisa.
Kwa sasa tunawaaga washikaji, alafu tunakaribisha washikaji wengine, si ndivyo eh?
Hiki ndo kibana.
Miaka ya Kobe.
Basi dakika chache tu mwanangu. Unajua list ndefu, list ndefu, dakika chache. Haya. Huyu hapa Mrisho, mpe headphone, mpe headphone. Hapo sasa. Hauna.
Wika tena.
Hauna. Mama.
Huyu hapa.
Hauna.
Yule pale.
Hauna.
Huyu huku.
Hauna.
Yule kule.
Hauna.
Wika tena.
Hauna.
Nakupa pole pole.
Hauna.
Pole mama.
Hauna.
Pole dada.
Hauna.
Pole tena. We pole pole.
Hauna. Hauna.
Pole mama.
Hauna.
Pole tena.
Hauna.
Pole dogo. Na buti kama hii wezi nunua.
Hauna. Uweze nunua.
Na bamba kama hii wezi nunua. Na beli kama hii wezi nunua.
Uweze nunua.
Kepeo kama hii wezi nunua.
Uweze nunua.
Pita maduka yote wezi nunua. Nakupa pole pole.
Hauna.
Pole mama.
Hauna.
Pole dada.
Hauna.
Miaka ya Kobe.
Hatari sana, hatari sana, haina noma.
Hatari wala, inatosha, inatosha, inatosha.
Haina noma.
Believe in the power of magic.
Nakupa ukweli sio uongo au vipi? Nawakilisha taifa kubwa kabisa la Bongo. Unasikiliza Magic FM, RahaNdioMchongo na maajabu yanaendelea.
Magic FM. RahaNdioMchongo. Maajabu yanaendelea.
98.7 Masafa ya Magic FM.
Kutoka Morogoro mji kasoro bahari, nyumbani kwetu.
Morogoro.
Magic FM 2021, RahaNdioMchongo, maajabu yanaendelea.
Ile safari ya kuwania milioni 10 na ndinga kupitia shindano kubwa la kipekee la Bingwa sasa ndio balaa zito. Ehe, Mjengo si ndio kapoteza pisi kali mbili kwa pamoja, The Tall One Queen Jacinta na Snapchat Queen Miss Mima. Sasa embu tuone vile Wanyamwezi nane watakavyofurukuta kwa pisi kali sita zilizobakia, huku ZQT, Miss Combo, Tariki, Brown na Cray wakiwa kuti kavu na wawili wengine kuaga michuano Jumamosi hii ya Sports na Games. Endelea kumpigia kura bingwa wako kupitia Star Times On. Usikose kila Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 4 usiku, na Jumapili ni marudio wiki nzima kuanzia saa 4 kamili asubuhi kupitia TV3. Lipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 15,000 kama mtumiaji wa dekoda ya antena, ama smart kwa shilingi 21,000 kwa mtumiaji wa dishi.
Bingwa msimu wa kwanza.
Bingwa, wewe ni mshindi.
Kiba kiba kibati cha Uruguay we kiba kiba kibati cha Uruguay kiba kiba kibati cha Uruguay.
Kipindi kila Ijumaa na Jumamosi, tena sosili umo ndani hapatoshi, yani saa 3 usiku hadi saa 5. Kipindi bora jamani, hakina mfano. Watangazaji mahiri, kwani bado hujawajua. 19 ya was jinsi anavyowatumbua, huku ulilo bali zake unazijua. Mtamboni DJ Mrisho CD anaposugua.
Eti baba we kiba kiba kibati cha Uruguay kiba kiba kibati cha Uruguay we kiba kiba kibati cha Uruguay kiba kiba kibati cha Uruguay. Hapo hapo ulipo sitoe, aya hapo hapo ulipo siguse, we jirani hapo hapo ulipo sitoe, eti hapo hapo ulipo siguse, we DJ Chikolo hapo hapo ulipo sitoe. Usikose wewe, akipindi bora sio cha kitoto, amtani paka kinaleta joto, ani kibati cha Uruguay.
Hiki ni kibati cha Uruguay.
Mziki kwetu baikoko sivanga yao, mavazi kanzu baibu isiyo charanga yao, kabila zetu wazigu wadigo wachaga wapo, Tanga kwetu mejaliwa mahaba yako, njoo nikuoneshe mapenzi ya njoo uyaone mapenzi Tangara. Oh, karibu Tanga, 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 karibu Tanga. Nitakutunza siri, nitakutunzia, nitajichunga penzi, nitakulindia. Mimi wa Tanga, mapenzi kwangu ndio kipaji changu, nilivyo na nana nitakujucha, nimejaliwa mapenzi hodari we, mimi ndo mfalme wa mapenzi hodari we, Tanga twafunzwa mapenzi yo yo, njoo mimi nikupe mapenzi yo
Hatari. Eh bana, kipwani pwani unajua eh?
Dali we, twende sasa, twende.
yo. Iliki kwa chakula tu, maji ya kuoga pia uitie.
Watu wanalala.
Kesho ukijipura, wasichana wanalala wasikuibie.
Wanalala. Acha kulala we.
Sikutangazi siri yangu, yote niachie. Sikutangazi siri yangu ya
Mambo ya pwani.
MMS MMS.
kama Zanzibar, wamanga wengi kuwa
Hatari, hatari, hatari.
Majanga we.
wasichana wada bele shilingi pesa ina mata, wengine ng'ombe safara.
Oh yeah, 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 oh yeah.
Bwana, tumewakaribisha kutoka Tanga.
Eh bana, kutoka Tanga.
Kutoka Tanga.
Okay.
Anaitwa MMS.
Okay.
Anakwambia karibu Tanga.
Karibu Tanga.
Ushakwenda Tanga wewe?
Eh bana, mimi Tanga nimewahi kwenda. Nimewahi kwenda Tanga pale.
Okay.
Basi ndo hivyo ndugu yangu. Majani mapana pale kidogo. Alafu unajua pia mimi nimezaliwa Tanga unajua eh? Nimezaliwa Tanga pale Bombo Hospital. Umeona bana eh?
Okay.
Lakini sio mtu wa Tanga.
Wewe sio mtu wa Tanga.
Sio mtu wa Tanga kabisa.
Mimi Tanga nimepita pita.
Kichokupeleka?
Nilikuwa naenda kwenye nani gaming board. Nilikuwa kwenye gaming board pale ile school nini sijui wanaita, nikaenda Tanga.
Hili ni tatizo hili.
Kipindi cha shule shule ile.
Okay, sio mbaya, sio mbaya.
Ziara ziara.
Bana, msikilizaji na ambaye unatutazama kupitia Channel 10 Plus, asante kwa kufanya hivyo. Tuko na washikaji hapa mjengoni, tuko na washikaji. Tusogelee mic, tusogelee mic. Bana, inakuwaje wazee, inakuwaje? Mzuka mwingi.
Ya.
Tuvae ma headphone hapo. Twende sawa.
Mjisikie yani.
Bana, vipi mzee wangu?
Fresh kama kawaida.
Wanakuita nani wewe?
Mtanga MC.
Mtanga.
Mule mule.
Hivi Mtanga si yule mchekeshaji? Haya we baba, umeiba jina la watu. Hebu nikae kwanza chini tuelewane vizuri.
Amna, sijaiba jina la watu bla.
Yule anaitwa Mtanga.
Na mimi naitwa Mtanga MC.
Kuna mitanga miwili.
Hamna hilo jina.
Mtanga Plus.
Okay.
Yeah.
Mtanga unafanya muziki wa Uswazi, si ndio? Muziki wa kitaa.
Singeli.
Singeli, eh? Okay, sawa. Kwa nini vijana wengi wanapenda sana singeli?
Kwa sisi yeah.
Sio kusikiliza, nazungumzia wale wasanii ambao wanafanya huu muziki, yani wanapenda singeli, kuna ladha, kuna mnanda, hivyo.
Sisi tunapenda mziki wetu kwa sababu ndo kipaji chetu na ndo mziki wa nyumbani.
Ongelea kwenye mic ndugu yangu tukusikie vizuri,
Ndo mziki wetu wa nyumbani.
Sawa sawa. Sio kwamba kwenye singeli kuna fursa.
Fursa zipo nyingi tunaona, na sasa hivi ndo mziki ambao upo una trend, tukiangalia hata kimtaa mtaa sasa hivi singeli ndo babu kubwa, hata wasanii wakubwa wa Bongo Flava nini tunaona wanafanya mziki huu.
Hivi kipi bora? Kipi bora Mtanga? Muziki wa kusikiliza na muziki wa kuamshamsha ile kucheza na nini na nini. Muziki gani wewe unaona ni mzuri na unafaa?
Vyote bora.
Vyote bora.
Kwa sababu kuna sehemu na sehemu zake, huwezi ukaenda sehemu nyingine ambao wapo watu ambao wanataka kusikiliza wewe ukawapigia mziki wa kuamsha. Kwa hiyo miziki yote bora na singeli zote bora, bakola, laza zote bora.
Okay.
Kwa sababu kila kuna mashabiki tofauti tofauti, kuna mashabiki wa laza na mashabiki wa bakola. Kama hip hop vile na Bongo Flava.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye hip hop wapo wasanii pia ambao wanafanya hip hop nao wameingia kwenye singeli?
Wapo.
Hawapo.
Wapo.
Wapo. Hivi msanii gani wa hip hop ambaye ametoka kwenye hip hop kaingia kwenye singeli?
Kafanya singeli.
Hebu nitajie.
Kafanya singeli.
Wewe unayemfahamu wewe.
Namfahamu mimi kama kuna yule Mr.
Mr. Blue kafanya.
Blue
Kafanya.
Yeah.
kafanya.
Msanii mwingine?
Kuna mwingine alifanya na Izemani, akiacha
Nani Professor J.
Professor J.
Professor J yupo mwingine. Sema nimemforget tu kidogo.
Nani?
Umemforget. Kuna msanii anaitwa Maarifa.
Lakini wapo. Maarifa kafanya na Izemani.
Maarifa bwana naye kaingia.
Yeah.
Okay, hivi kwa nini hawa jamaa wanakuja wanatoka kwenye muziki yao wanakuja kufanya muziki wetu? Japokuwa muziki wote sisi ni wa kwetu kwa sababu ndio asili yetu wa Tanzania, lakini tunaangalia namna ambavyo wao wamezoea au wametoka kupitia muziki gani.
Ndio.
Hawa jamaa wakija huku wanafanya vizuri sana kuliko hata sisi ambao tupo kwenye huu muziki.
Yeah.
Tatizo linakuwa wapi?
Sio kuliko. Sio kuliko.
Tunaona video zao zinafanya vizuri, ngoma zao zinakuwa kubwa tofauti na sisi.
So kweli.
Umesikia kaka?
Ndio.
Ngoma kubwa zinakuwa kubwa kutokana na ngoma zinakuwa kubwa kutokana na ufuatiliaji wa kazi tu official.
Ongelea kwenye mic hapo kidogo.
Ndio.
Kwa msanii kama Mtanga atakuwa hawezi kuifisha ngoma yake sehemu fulani. Ila sio kusema ana muziki mbovu au kwamba ana muziki ambao labda hawezi kuelewa na wananchi. Ila ukimzungumzia mtu labda mfano kama Zuchu au kina Maarifa, washakuwa na background kubwa. Kwa kiasi kwamba akiachia kitu chake, kitu kinakuwa kitu kweli.
Wametoka tayari yani.
Sio kusema labda ni bora zaidi au kasema unajua?
Okay.
Wanajua sana.
Yeah.
Okay.
Hivyo yani.
Kwa sababu wao wameshatoboa kwa upande huo, alafu wamekuja huku na wana watu, kwa hata kama wamefanya ngoma mbaya, video mbaya, lakini wanatoboa wanaenda.
Ehe. Yeah. Yeah, kwa sababu washakuwa na
Sio kwamba wana invest, wanajipanga, wanatafuta directors wazuri wa videos, wanatupia mle kwenye videos, wanatafuta mavixen wakali na nini. Hiyo huoni kama inaingia hapo?
hiyo nayo inachangia, ila pia ukija kuangalia upande wa pili katika wasanii wetu wachanga, ukimzungumzia mfano kama naongea na Mtanga hapa kwa video yake ambayo tumekuja nayo sasa hivi hapa, naweza nikasema hivyo katika kiwango kama za kwao tu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Ila ndo hapo napokuja kuambia kwamba sisi ambao bado hatuna ile background kubwa,
Mm.
Hatuna watu wengi yani tuseme.
hatuna watu wengi yani, hata kama ukifanya kitu bora vipi bado kitakuwa cha kawaida.
Mm. Mm. Waswahili wanasema Kibaya cha nini wanasema? Kibaya kinajiuza au kizuri kinajiuza.
Kinajiuza. Kizuri kinajitembeza.
Kibaya chajitembeza.
Kizuri hakijitembezi.
Kizuri kinajiuza chenyewe.
Mbona wanatembea barabarani?
Ngoja kwanza. Unajua wewe una matatizo.
Okay.
Si kwamba pale unapofanya kitu kizuri hata kama hujakipublish na vitu kama hivyo, ila kwa sababu umefanya kitu kizuri watu wataelewa. Yaani huoni kama labda hiyo pia inaingia hapo?
Afu nikwambie kitu kaka. Unajua mtaani kuna vitu vizuri vingi sana mtaani, eh?
Mara hiyo nataka kusikia bwana, ongea kwenye mic hapo. Hapo fresh.
Unatambua hilo? Ila bado hawajapata mtu wa kuvifikisha sehemu fulani.
Okay.
Ila mimi naamini mtaani kuna vitu vizuri vingi sana, tena sana.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi kimtaani mtaani ndo navisikia. Tofauti ambavyo vishafika maeneo husika.
Okay.
Kama humu kwenye vyombo vya habari labda. Unajua?
Okay.
Okay. Ndo mimi.
Haina noma, haina noma.
Ndo mimi. Ndo mimi hapa.
Hebu tumsikilize Mtanga tuone aliomo yamo. Mizuka mingi ipo.
Ndo mimi hapa.
Nani?
Mtanga.
Hatari hapo baba yao, kimbia wewe. Pacheco Midundo. We kwani nilokuna jana ndio wewe? We dada unaniongopea sio wewe? We kwani nilokuna jana ndio wewe? We dada unaniongopea sio wewe? Locheza chula kwenye dundo kacha na kigora, lonyesha nyama utumbo kamsha masera. Locheza chula kwenye dundo kacha na kigora, lonyesha nyama utumbo kamsha masera. Basi aiwe dada unalana we, na jana ulicheza chura huku umesimama we. Jamani si ndio wewe ulopewa na mama we, ushakunywa maji ya bendera uogopi lawama we. Na tena ulinkosha pale uliposhika chini, ko nyuma ukazungusha kama umelifunga feni. Mtanganyika wazawe mimi nitakupata lini? Leo tumekutana mi Mungu anipe nini? Si ndio wewe ulionyesha mautundu na tena ukainama ukakisaka cha uvungu, tena karangi kako kamzungu. Hivi kweli ndo uso na marinda ya we dada unaniongopea sio wewe? We dada unanidanganya sio wewe? We dada unaniongopea sio wewe? We dada unanidanganya sio wewe? Locheza chula kwenye dundo kacha na kigora, lonyesha nyama utumbo kamsha masera.
Ndo huyu.
Locheza chula kwenye dundo kacha na kigora, lonyesha nyama utumbo kamsha masera.
Ndio mimi.
Ndo mimi.
Oho!
Wewe.
Hivi we kweli ndoe?
Ndo mimi.
Andoe, locheza chula ndoe.
Ndo mimi. Ndo mimi.
Andoe, locha na dela ndoe.
We ndo mimi likapasuka.
Andoe, basi twende kama kweli ndo wewe nioneshe uchizi.
Ndo mimi. We. We.
Wechunga usinoge wewe ukamwaga lazi. Si unaona mwenyewe watu wako shazi.
Wewe.
Onyeshe mtoto akitanga unakuna jenazi.
We.
Kama kweli ndo wewe nioneshe uchizi.
Ndo mimi.
Wechunga usinoge wewe ukamwaga lazi.
Ndo mimi.
Si unaona mwenyewe watu wako shazi.
Ndo mimi.
Onyeshe mtoto akitanga unakuna. Basi twende kuna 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 nazi kuna.
Hey.
Kishindwa kukuna mbele una kuna nyuma. Twende kuna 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 nazi kuna. Tungie mchicha tembele na losti. Basi twende kiduku.
We. E bwana, hatari hatari.
We mabawa.
Yeah. Eh bwana, Mtanga MC umetisha. Wa moto kabisa, wa moto.
Yeah.
Eh bwana, labda kwa kumalizia, maana listi ni ndefu ya wageni tulionao.
Ndio.
Kuna ngoma umefanya na Dulla Makabila, eh?
Ya, hiyo nimefanya remix ya nyimbo yake.
Remix ya nyimbo yake.
Ile sema kweli ile.
Sema kweli.
Ndio. Alitoa juzi juzi tu hapa.
Mimi nimeimbiwa na Msimbazi Simba.
Okay. Ah.
Ya, yani kama remix fulani.
Kwa mshikaji alikunjua yani fresh bana, wewe fanya au ndio kibingwa yani bwana, mimi nafanya kimaindi baridi.
Si unajua tena brother.
Kilo mbaya.
Kiroho mbaya, si unajua tunatafuta tobo.
Yaani nataka afahamu kwamba ndio mimi jamani Mtanga.
Yeah.
Ndio mimi nimefanya remix.
Sawa.
Ndio mimi nimefanya
Haina
Hatari.
remix.
noma. Kwa wadau wa music wa Singeli, mziki wa Singeli na raia wote ambao wanahitaji kusikiliza mziki wako, kufahamu mziki wako, wakufuatilie kupitia platform gani?
Yeah. Bwana YouTube ukiandika pale Mtanga MC unazipata kazi zangu zote.
Yes. Naam.
Ukiingia mtandaoni huko Google, nyimbo zangu zipo zote. Mtanga MC ndo mimi, sema kweli sijui tena ndo yeye, Meli Ashki, Mama Omari zipo kibao.
Okay.
Okay, Instagram umesema tumia jina gani?
Mtanga MC hilo hilo.
Mtanga_MC.
Okay, Mtanga. Haina noma, bana, haina noma. Tulikuwa na Mtanga MC, umeona bana, mshikaji safi, anafanya mziki mzuri. Kikubwa tumsapoti, na moja kati ya njia za kumsapoti kwanza ni kumfollow Instagram.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya hapo tunakwenda mjini YouTube, si ndivyo eh? Pale tuna subscribe, umeona eh?
Yeah.
Alafu tunakuwa tunaona mwamba akidondosha kideo pale, tunakuwa tunafuatilia. Bana wanangu mimi nafikiri Kibati cha Uruguay ipo kwa ajili yenu.
Yeah.
Ndio.
Tutaendelea kuonana sana sana sana. Sisi hatuna ubaguzi.
Yeah. Hapo ni kweli.
Wazungu wanakuambia feel
Yaani sisi hapa tupo kwa ajili ya Waswahili wote.
wote.
Sasa.
Kuanzia wanaofanya mziki wa Uswazi na wasikilizaji pia.
Yeah.
Wote.
Au vipi? Asanteni sana kwa kuja. Big shout out kwenu.
Wazungu wanakuambia, unasikia?
Kuna lolote?
Wazungu wanakuambia feel at home.
Naomba niseme kabla sijasahau mwenyewe, alafu tuendelee. Kuna lolote Mtanga unataka kusema kuambia Watanzania?
Mimi ninachowaambia Watanzania wenzangu, mashabiki zangu wanaonisikiliza, najua kuna watu kibao ambao saizi wananisikiliza.
Wanakutizama pia Channel 10 Plus.
Ya, na kunitizama Channel 10 Plus. Bwana, mimi naomba support yenu ndugu zangu. Mnisupport kijana wenu, mdogo wenu. Ndio hivi nataka na mimi niende mjini. Mziki tunafanya, changamoto kibao tunazopitia na tunahitaji support ili tufike mbali.
Okay. Okay.
Ya, ndio hivyo.
Haina noma.
Lazima muende mjini.
Anyway, tunalipa bili kidogo eh?
Ndio ndio.
Sawa, sawa.
Huyu anaitwa Prince Amigo akiwa na Emmy Love, rudi nyumbani wewe.
Hey.
Wanasemaga mapenzi mazuri tukielewana baba. Narudi kwako na kili ninachotaka wako msamaha. Oh baby unisamehe, yalopita si ndwele, tugange yajayo na watoto uje tule, maana kila kukicha nachoka maswali yao. Kwani kosa gani baby lisilosameheka? Wanadamu mapungufu tumeumbiwa, usinitese babiro, mazoea yananumiza mwenzio.
Magic FM.
Usinitese babiro, mazoea yananumiza mwenzio.
Magic FM.
Wewe ndo baba familia, mi ndo mama familia. Wewe ndo baba familia, mi ndo mama familia. Rudi nyumbani, uje tulee familia. Rudi nyumbani, watoto wanakulilia. Rudi nyumbani, mie nimekumisi pia. Rudi nyumbani, ujue tumekuzoea.
Panchi za hatari. Tatizo sio mimi, tatizo ni wewe mama. Oh. Tatizo sio mimi, tatizo ni wewe mama. Kitu kidogo unazira, nikikosaga unanuna, maneno sijayazoea, watoto nimewamisi pia. Nitarudi mama, nisubiri, nitarudi mama, nitarudi mama, nisubiri, nitarudi mama. Oh. Mapenzi ni kuelewana, chumbani kubembelezana, wawili mnapokutana, ni bebe nikubembeleze, na mimi nikuliwaze, ni bebe nikubembeleze, na mimi nikuliwaze. Sire hatari. Huyu ni Prince Amigo na Emmy Love.
Hatari kabisa.
Hatari.
Watu wana shifti kwenye taarabu singeli. Amigo baba.
Bwana Amigo hizo ni njaa. Amigo bwana, kwa kifupi acha njaa, tutakupiga. Oh yeah, yeah, yeah.
Bwana, zimesalia dakika 10 kabla ya saa 5 Itakuwa mwisho kabisa wa Kibati cha Uruguay.
Yep, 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 yep. Yep.
Unaweza ukacheki na mimi hapa, andika The One Ebi kwenye Instagram pale.
Yep.
Uniandikie wakati dakika 10 zitatosha sana. Naambia bwana mimi nakusikilizeni jamani. Andika pale The One Ebi kwenye Instagram pale.
Basi sio The One Ebi peke yake, unaweza ukadondoka pia kwenye Instagram page ya DJ Mrisho.
Oh yeah.
Wewe andika producer_Mrisho.
Ndio.
Producer underscore Mrisho.
Underscore Mrisho.
Lakini upande wangu pia unaweza ukaandika pale Instagram I am Hulilo. Nenda pale Instagram I am Hulilo.
Hulilo.
Lakini katikati ya I am na Hulilo kuna underscore pale.
Kile cha chini kile.
Hivi underscore hivi kidude cha chini Bwana leo kumwambia underscore Vingereza hivi jamani, alafu hatujapelekana shule.
Kile cha chini, wewe sema kidude cha chini. Kile kidude cha chini.
Ndio.
Basi andika im_hulilo ni follow, lakini pia endelea kudondoka na comment zako. Mimi nitaendelea kufanya hivyo kwa kukupa shout out na vitu kama hivyo.
Ndio.
Karibu sana kwa wewe ambaye ndo umejiunga sasa hivi unamalizia malizia, maana tumebakiza dakika 9 hapa Zinatosha.
Zinatosha, zinatosha.
Yes, tayari washikaji wako hapa. Sogea kwenye mic, sogea kwenye mic. Mambo vipi?
E bwana, mambo kama kawaida.
Good.
Yente.
Yente yente bro.
Skanganga.
Kama kawaida bro.
Bwana, haikatai, haikatai.
Yechu.
Haina kona hiyo.
Haikatoksi, haikatoksi. Bwana wanakuita nani aisee?
E bwana, kwa majina naitwa Tornado Killer kisanii, si unajua?
Tona?
Tornado Killer.
Tornado Killer.
Ya.
Okay. Tornado Killer, unafanya muziki wa aina gani aisee?
E bwana, mimi nafanya singeli ladha, unajua eh?
Singeli ladha.
Ya.
Okay. Kwa hiyo kuna singeli ambayo sio ladha.
Ah, singeli zipo, unajua bwana, kuna singeli nyingine, unajua kuna singeli bakora, si unajua?
Ndio, ndio.
Ah, sisi tunafanya singeli ambazo yani zinasikilizika kwa kila jamii, si unajua?
Au ndo zile za kubembeleza bembeleza, kuimba imba mapenzi nini, kulialia sana.
Yaani mfano wake wapo, mfano wake.
Hebu tupe tusikie. Twenzetu.
Huo mkweli atapiga ladha huo.
Oh.
On the track.
Oh la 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 oh.
On the track.
Hey.
On the track.
Tornado Killer pa miaka 23 Tornado nimeshafikisha miaka 23 Tornado nimeshafikisha. Mama nataka mkwe, anataka muone. Mama nataka mkwe, anataka muone.
We.
Wanawake wa leo matatizo, wanawake wa leo changamoto, wanawake wa leo mama matatizo, wanawake wa leo changamoto.
Matatizo we.
Utasikia
Sina bando,
utasikia oh, utasikia
sina kijola.
Sina bando we.
utasikia oh.
Ninunulie vocha.
Ndoto zikuwa za kweli, hivi kwa nini zikaferi?
Hey.
Nilishatega sana mingo kwako, lakini penzi langu isi bingo. Unanichanganya mama, unanivuruga mwenzio, nakupenda sana mchumba, ukija kuniacha kilio.
Ujue Fatuma, alo alo, Fatuma,
Hey.
Unanisikia?
Fatuma,
Halo, halo.
Alo alo, maji nasumbua.
Fatuma, Fatuma,
Alo alo, unanisikia?
Fatuma, Fatuma,
Alo alo,
Fatuma, mama.
Unanisikia? We.
sio siri baby yo, nikikupata nitafurahia tena, sio siri mi mwenzio, hata zawadi nitakupatia ukikubali tuishi wote pamoja, kuchikuchi yote esa garumba kuicheza, wawili chumbani tumetulia, kusaka nyoka mvunguni kuchungulia,
Tukiwa
We utaua, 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 utaua.
ninapojua mama yangu mama.
Hatari kabisa.
Bwana ni noma sana na mzuka ni mwingi humu ndani, kwa sababu Waswahili tunapokutana kila kitu kinakuwa yente. Au vipi bwana? Tornado, umeshawahi kufuga rasta eh?
Nishakufugaga.
Ushawahi kufuga rasta eh?
Ya, nishakufugaga.
Okay.
Ziko wapi?
Ah, nimezifuta bwana.
Kwa nini?
Nimezitoa kutokana bwana, wasanii lazima badilike badilike, si unajua tena.
Ngoja kwanza tuishi humo kwanza. Unajua rasta watu wanauza.
Unabadilika badilika vipi?
Ah, mimi sijauza.
Hujauza?
Dili.
Mimi sijauza brother, zipo ndani. Hata ukiniambia siku nyingine nikija niwe nazo utaziona.
Kama vipi niuzie basi.
Unaziweka tu.
Nikuuzie?
Takabadilike ulilo.
Anauza
Ah, mimi siuzi nywele. Siuzagi nywele bro.
Instagram unatumia jina gani?
Tornado TZ.
Tornado TZ.
Yeah.
Mara yako ya mwisho kuposti picha kwenye Instagram yako ilikuwa ni lini?
Muda kidogo unajua.
Muda muda kidogo.
Yeah, muda kidogo.
Hivi Juni ni mwezi gani? Juni.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Inawezekana tangu mwezi wa 6 hujaposti picha eh?
Yeah, inawezekana kwa sababu unajua nini?
Ndio.
Unajua mara nyingi sana huwaga na nipo busy na studio unajua. Yaani mimi muda wangu kukaa kwenye kushinda kwenye Instagram bado.
Unawafikiaje raia wako sasa? Kwa sababu raia sasa hivi wanapomsikia msanii na wakampenda pia wanakuwa wanamfuatilia kwenye platform kama hizi za
Like
Nataka nikufollow.
Instagram na vitu kama hivyo.
Nataka nikufollow.
Yes.
Na vitu kama hivyo.
yeah, ni kweli unachozungumza. Unazungumza lakini
Yaani mjini unakujaje sasa kwa mfano? Ikiwa tangu mwezi wa 6 ndio umeposti picha yako ya mwisho mpaka leo.
Kweli tunawafikia wananchi kweli? Wa Tanzania tunawafikia kweli?
Yaani
Maana dunia imekuwa mkononi sasa hivi, au wewe unasemaje?
ni kweli tunachozungumza, lakini hapa katikati hapa kwanza Juni ya mwezi wa 6 tunazungumzia, niko busy sana.
Mm.
Ya kwenye mwezi wa ngapi pale nakumbuka nilikuwa na show ilikuwa Tanga, unajua eh? Kwa hiyo hapa katikati nikawa niko busy sana na hata wewe mitandao yenyewe kuposhiki simu, unajua? Ya. Kwa hiyo naamini kwanza sasa hivi hapa utaona sasa hivi niko free na nyimbo nyingi za kutambulisha, unajua eh? Ya nyingine bado zipo studio zinafanywa kazi. Kwa hiyo naamini
Una ngoma ngapi ambazo zipo tayari?
yaani ngoma ziko tayari ambazo zipo tayari yani kama 9.
Ndio. 9.
Ya.
Kuna msanii yoyote ambaye uko naye kwenye kiwanda cha Singeli ambaye ni mkubwa kuliko wewe umemshirikisha? Au zote umepita wewe mwenyewe?
Bwana, kwenye hizo nyimbo zote nimepita mimi mwenyewe.
Okay.
Ya zote.
Kwa nini wasanii wa Singeli hampendi sana collabo?
Kwa mimi yani kwa
Yaani tuangalie mfano Bongo Flava, tunaona watu wanavyofanya makolabo, huyu anapiga na huyu, anapiga na huyu, alafu wanakuwa kama wanaenda pamoja.
Mm.
Inakuwaje upande wa Singeli?
upande wa Singeli blaza, unajua bwana, si wasanii wa Singeli bwana, tuna mfumo mmoja hivi. Kwa cha kwanza ni kila mtu amwanze mwenzake, unajua kwamba mfuate mtu fulani na ukimfuata ni kama hivyo yani, unajua yani tunavimbiana.
Okay. Yaani kwa kifupi mnavimbiana.
Alafu pia unajua bwana, kama mimi yani mimi kama mimi binafsi yani nina plani ya kuja kufanya na msanii ambayo mwenyewe nampenda, natamani leo kesho nifanye naye kazi, unajua yani hiyo plani hiyo nipo, yani hiyo ratiba hiyo ninayo kufanya nayo kazi, unajua ila kwa sasa hivi
Mm.
Nani umesema Meja Kunta?
kidogo
Nani?
hata Meja Kunta, Bala MC, na Go MC, mbona wapo wengi tu wakali.
Wote hao.
Sio.
Wapo wengi wakali tu wanaweza kufanya nao kazi.
Okay.
Manifongo hapa kutoka sasa hivi, si unajua kama mkubwa.
Una management
Mm.
Ya, nayo.
official au ndo ile kishikaji tu tunasaidiana, tunasapotiana? Yaani mkiwa mna buku mbili mnanunua miogo yenu fresh na nini, yani safi. Au kuna mtu official ambaye anatoa mzigo, yani bwana yes, free audio fresh, nenda studio, video, director yuko wapi, mkwanja hapa.
Ya.
Au inakuwaje?
Da, yani umesikia blaza? Yani nani ninaye manager, si unajua eh? Na hata ukiangalia video yangu ya Fatuma ile pale ile. Video kubwa, si unajua eh?
Sawa.
Kwa hiyo naamini ningekuwa mimi peke yangu au ndo kama hivyo meneja mshikaji kwamba buku 2 buku 3 nini buku 5, isingeweza kushoot video kama ile pale, video kali, video kubwa ya.
Au sio? Safi.
Umetisha.
Yaani imetisha.
Mm.
Sasa hebu turudi, let's back to the business. Raia wanakusikia sasa hivi kupitia kibati cha Uruguay ya Magic FM na Channel 10 Plus, pia tuko live YouTube hivyo.
Channel 10 Plus YouTube pale mjini wanakutizama.
Wanataka kukufuatilia brother, wa enjoy muziki wako. Wanakupataje sasa? Na wewe ndio uko busy mzee wangu studio mwanzo mwisho, wanakupataje? Tumalizie malizie turuke na mangoma, tuwe tumemaliza siku kama hivi.
Mm.
Yaani kunipata ananipata, kunipata ananipata. Kutoka mimi nafanya kazi nategemea wao, unajua eh?
Ndio.
Yaani nategemea sana support kutoka kwao. Kwa hiyo mimi siwezi nikaimba tu bila, unajua, bila support yao.
Wanakupataje?
Yaani kunipata kwangu mimi FB mtandao natumia Tornado TZ, Instagram
Wanakupataje?
Mm-hmm.
Tornado TZ, unajua hata akisema basi nitaje namba yangu wachukue,
Hebu mimi nadhani tumalize hivi kwa sababu unajua kibati cha Uruguay ni lengo letu kubwa pia ni kuwasupport hawa jamaa, si tu kuwasupport kwa namna ya kuwaita hapa studio na kufanya nao interview, pia ni kuwashauri na kuwapa support pale itakapohitajika.
Wewe tu. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Bana, ondoka na hii hapa kutoka kibati cha Uruguay. Nenda kakae na timu yako muhakikishe kwamba mnatengeneza social network zako, social media zako, na ziwe active ili wananchi wanapohitaji kukufuatilia basi wakupate. Sasa
Mm.
haina shida.
haina noma. Mimi nadhani tuagane na washikaji.
Tumemaliza eh?
Wakati tunaagana na washikaji ndo tunakuwa tunamaliza maliza kama hivyo, au sio?
Shukrani sana kwa ya wawili watatu hapa dakika 0. Viwalo Viva tuko naye, ndugu yangu JK Comedian anatutizama na kutusikiliza wakati huu.
Au sio?
Eben ndugu anasema tuko pamoja sana na Mlega Jacob, hawa ni kutoka mjini Instagram kule.
Bana, mimi pia kutoka mjini Instagram anaitwa Abdalla 431. Anasema kutoka Mtwara na Nyumbu Tanzania, nawapata ipasavyo.
Mhm. We, hey.
Nipo na mwanangu Fadhi Mkoroma. Haina noma bana, tuko pamoja.
Mm. Bwana, imekuwa poa sana kwa siku mbili hizi, basi Ijumaa ijayo kama kawaida.
E bana, Ijumaa ijayo tutakutana tena hapa, na tutakapokuja tunakuja na mizuka mara 70 zaidi.
Mm. Kama kawaida.
Au sio? Wageni ni wengi lakini hatuwezi tukamaliza wote.
Kwa kweli.
Ijumaa ijayo pia ni siku, lakini kabla ya Ijumaa ijayo hapa katikati kuna vipindi kibao kutoka Magic FM.
Mm. Ndio. Mhm.
Hakikisha wewe utoki hapa. Yaani hapa kumesheni kila kitu.
Unabaki hapo hapo.
Tunakwambia random mchongo, maajabu yanaendelea.
Na mchongo ni Magic FM. Wewe DJ Mrisho.
Chapa, chapa ni team, chapa ni team.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Alipata bwana mapepe, Fatuma alipata bwana beberu, Fatuma alipata bwana mapepe, Fatuma alipata bwana beberu. Ona sasa kalisambaza, kalisambaza, ona sasa kalisambaza, kalisambaza na Fatuma kalisambaza we, kalisambaza na Fatuma kalisambaza we, kalisambaza wakaanza na kushindana, shindana, wakaanza na kushindana, ona sasa shindana. Lakini nyote zetu mkae mkijua, mjue na zinajiwewe zipasua.
Yeah.
Ronaldo Kirapa
Asmati
atampige mayowe, amenipenda mwenyewe, atampige mayowe, amenipenda mwenyewe. O jamani, wewe nani mpaka unune? Wewe nani mpaka ukunje? Wewe nani mpaka unune? Wewe nani mpaka ukunje? Oh, nasema simwachi mwenzenu, simwachi, nampenda simwachi.
Miaka ya Kobe. Ya Kobe.
Mr. 007.
Haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi. Unaishi uswazira, unajifanya wakishua, hainogi, wanakulisha wazazi tena baba zima ushakuwa, hainogi, mtoto wa kiume unasuka mkologo unajichubua, hainogi, kitu kidogo unasusa na mdomo unaubinua, hainogi, ukipita unadunda dunda unajiona bisho, hainogi, ukikupa hai unakura bunda, hizo mambo jua bro, hainogi, kuvuta mibange sio sawa, kulewa mipombe, hainogi, unataka utambe kumbe chawa mwenye mali mnyonge, hainogi, kushika mapanga kuiba kuchinja kujifanya jasusi, hainogi, kufunga kabanda mukoko bila kinga kugawa virusi, hainogi, unadanga danga ukipata mimba unaua kijusi, hainogi, shabiki wa Yanga ikishinda Simba kutukana matusi, hainogi, kutongoza madenti future kuharibia, hainogi, waendekeza kubeti waisusa mpaka familia, hainogi, jirani aking'ara unaroga unatoa kafara, hainogi, unaleta mikwala ngumi moja chali umelala, hainogi, hautafuti kazi unajaza mbavu unashinda gym, unataka manzi kwa chips kavu umalize steam, unatukana wazazi unaleta pumbavu kisa una elimu, unaendekeza matimu haujiheshimu, haiko hainogi, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, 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 hainogi. Jina lako si tunalijua, unaitwa Ashura. Umaraya umekupindua, wanakuita chura. Hainogi. Una nini kinakuzuzua kutwa unazurura? Unauza chini wakishanunua ndiyo upate kula. Hainogi. Wamasaki kuwasema Tandale eti wachafu. Hainogi. Unataka kuchati unafosi tulale eti WhatsApp. Hainogi. Mtoto mdogo kujifanya kambare, uheshimu watu. Hainogi. Ndio unanipenda mimi na mshale, we una kapu. Hainogi. Nyie wana muziki kuwekeana chuki. Hainogi. Mara kile na hiki vijembe na mikuki. Hainogi. Utafuta kiki na promo hawakupi. Eti Hashim Thabiti angekuwa mfupi. Hainogi. Kuwazima nguo hereni na wigi ili utoke chicha. Ila mizinguo ukipewa bibi utaki kurudisha. Hainogi. Huo mpasuo unajiona gigi na hizo picha unajipitisha jitingisha. Hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, haikoke, haivuti, haikoke, hainogi, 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 hainogi.
Mix by